Yaje wasee, ni Albert Maisha States hapa hivi video ingine. Nimekuwa relocated tena leo, nimemoviwa tena kwa naangalia kuna wall. Sasa sijui kila siku napelekwa everywhere every single time. Hebu tuanze live hapa pia tuone. Niambie kama sound iko fiti before tuendelee. Make sure sound iko poa. So niambie. Ukiona kama sound iko fiti niambie, weka 1 kwa chat. Kama sound iko mbaya weka 2. Mimi wacha ni cheki nijue sound iko fiti. Chelewa kidogo leo, sijui kama tumechelewa sana. Kisha tutaona tu. Acha nione kama ina flow. Sasa nione kama kuna nini, kuna YouTube asi hiyo ya leo. Kuna sound. Oh, sound iko ni fiti. I can see that. Nice. Okay, the other one tuende kwa TikTok. Oh, ina try ku load up tena, so tangoja kidogo tu. Oh, iko sawa, iko sawa. Naona iko fiti. That's good to know. So nini ingine? So tuko poa kabisa. Nimekuwa moved by the way. That's why naona hata sija hii nime makeshift haraka haraka tu. I used to be on the other side huko hivyo, nikamoviwa hapa, sasa nimemoviwa tena kwa wall. Yaani I don't know. They're reclaiming their space tena, naona. Wana reclaim everything. So sina bahati, I keep getting moved. So leo nimeficha planes za leo ni nini? Acha tuone plane spotting. Oh, hii tutaanguka kama siko short ni seti hapa hivi. Nimeficha leo nini? Nimeficha Boeing 737 kadhaa vile moja nimecollect. Last week ilikuwa Airbus. Sija collect sana by the way. Niko na a few collections of plane hapa na pale. So leo nimeficha nini? Leo nimeficha nitwaje hizi? Hizi ni Boeing 737 kwa ile collection. Na gloves hapa naona. White treatment. There's about both gloves. Tuone kama za zote mbili. Nafaa kumake hii video by the way. Sijui mbona na delay delay hivyo. Lakini ni vile kwa clean snow, kume snow vibaya sana this weekend by the way. Kenya mlikuwa na mvua last time. Hapa tumekuwa na snow, yani sijui ni how many inches. Nimetry ku make video ndaishare baadaye. Umeona? Acha niwa show. So naanza na carrier ya, okay, naanza hivi. Ndege ya first niko nayo leo ni Allegiant. Hii ni budget, oh man. Budget airplane. Nafunga macho ndio muione. Takaje, sijui wapi. Allegiant. Itakuwa Allegiant inakaa hivyo. Hii ni Boeing, nini Boeing 73 what? 787-800 Allegiant Airline. Hii ni ndege yao mpya. Sasa hii kampuni imebuy, I think so, imebuy hii kampuni hizi mbili. So hii imebuy hii, I think so. Ni hiyo ama ni nini? Allegiant. So hizi zitakuwa the same company beginning next year. So this is the same company now. Sun Country na Allegiant zimebaiana hivyo. But hii ni Boeing 737 dash what? Hii ni dash nini? 800. Hii ni Max 8. Hiyo ndio difference. Actually, na hizi ndege baadaye. Na feel kama hazingiani vile nataka. Angalia kama hii shangu shataya. So leo nitaka kwa story baadaye by the way. Naona kama an inconvenience taking too long. Just in case uko curious, hata siwezi ngisha. Naona sasa. Wasting my time. Okay, sawa tuendelee. So nimeficha ma 7 Boeing 737 leo ndio ndege za leo featured. Nataka kuanza hiyo kama ile napatia ile clue ile just display. Eventually nitakuwa na display kwa wall. Mtaona hiyo video baadaye. Lakini ndio hivyo. So mutra collect zile American Airlines, nianza na Kenya Airways, alafu nika move pole pole za military. The military sijisikii ku collect anymore because inaua watu hizo ndege. So I don't feel like kabisa. So ndio hivyo. So niko na Sun Country, Delta, Southwest, hii ni Alaska Airlines, Southwest ingine hapa. Hii ile iko na nini Freedom Livery, alafu kuna United hapa, alafu Allegiant. Anyway, ndio hiyo, that's what it is. Kama uko curious, kwa meza hapa hivi kuna collection fulani ya ndege hapa kwa meza. Hii kamera ya juu, si connect kamera ya juu, so unfortunately. So nime move, niko kwa wall tena, nimeficha kwa wall tena. I used to be, unaona hii ni wall ya mbao, usio na mbao ile.
Nimemove sasa, so that's what happened today. I mean, move tena hawa say. Sijui kwa nini. They are reclaiming their space pole pole. Next is sijui nafanyia live nje, ndafukuzwa nje. I don't know what's gonna happen. But ndio hivyo basi. So nafukuzwa tu pole pole sasa. So kwa YouTube kuna nani hapa? Hebu tuone leo kuna nani? Kuna Locked and Loaded, ilikuwa nani hapa? Ilikuwa, oh man, nani huyu? Edward Kamau alikuja kitambo sana asema Locked and Loaded. So kama niza increase size. Alafu kuna, oh, Virox. Virox iko hapa leo. Mapema sana Virox. Too early. Alafu kuna Ojuang Tobias, iko sawa sound. Oh, that's good to hear. Watching from Houston, Texas. Team Night Nurse. Team one nurse. Night nurse. Ama nile night nurse ya reggae reggae. Ako TikTok team. Alafu kuna Virox one, it's all good. Okay, so that's good. Sound is good. Nimekuwa relocated. Unaona hata microphone iko mbali kidogo. Sijui kama ina make sense. Mutra kukuwa symmetrical kind of. Sijui. Kuna wasee weka microphone kando, muya katuka katikati. Karibu na mdomo inakuwa poa ile najua everything iko fiti. So kuna Albo, sound iko poa, that's good to hear. Yeah, mimi ni nurse, common nursing program from Kenya. Nice, nice, nice. Hiyo ni poa sana. Wewe ume override system. By the way, kama unaweza do nursing, do nursing. I'm not, sisemi ati mimi siongeangi juu ya trucking pekee. Anything that makes you money, do it. No. Ni vile tu mimi siwezi enda shule sahi. Maybe naweza, I never know. But who's gonna pay my bills? Hiyo ndio ni moja. Sijui kama hii room ina echo. Naona lakini, ah man, nimefinywa hapa hivi sana.
You covered already.
I just plugged in everything.
Oh.
What did you do? What did you?
No, it was dirty. It was like stuff on the floor.
Okay, I continue then.
You like
I don't like it at all.
Oh, it looks so good. Wow.
I didn't do anything. I just plugged in the power and everything.
Wow, that looks nice.
I wish I could turn the camera on you so they can see you.
Why?
Evil, evil, moving my studio around.
No, it looks good.
It doesn't.
It looks really
Look at this wall. Okay, anyway, tuendelee. Kuna conversation hapa hivi. Yeah, come, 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 come over.
I don't have
Yeah, just come over. Peep. Where's your face? Right here, right here.
Hello.
Okay, that's good. That's good enough. Ukitaka kwenda kumuona enda ako Instagram, ako TikTok. What else do you have?
You can see here too.
What else do you have? Like what else? What channel? OnlyFans? What else?
I don't have OnlyFans.
Oh, okay.
I don't do that.
Okay.
No.
I thought you had OnlyFans. I'm so sorry. So mtaka kumuona mnaweza enda kumuona.
Why would I have that?
I don't know. It's just okay. I'm just joking. I'm joking. Sasa tuendelee. Locked and loaded. Locked and loaded. Swali Albo. Swali Albo. Swali ni nani huyu? Kuna Ojuang Tobias. Swali. Yeah.
You can sit here too.
There's a window. See that window over there?
In the shade.
Yeah, but
That's where we were before.
No. There's a window. I gotta ndawa show baadaye. Unaona? Anyway, swali ni hivi. Swali kuna time Malcolm alisema kuwa wasee wameinvest kwa trucking na bado wako Kenya. What's your take on that? And if ni real in future, can you partner with someone? I think okay, nasemaje hiyo swali ya Malcolm ni poa kumuuliza yeye mwenyewe akwambie. Juu unajua mimi sijui kila kitu, nasema tu vile mu understand ni ile labda atakuwa na manage ataanza kama nitongaje IPO, alafu nyi mcontribute kwa shares, alafu I invest kwa trucking company. It's possible to do that, lakini sasa siwezi jua specifics. The best you can do ni muulize.
Is that mic like really, it's not far reaching?
It's okay. Yeah, it does a little bit dynamic.
Comes out, will they hear?
If it's too loud, okay, sawa. So inaweza kuwa possible kama kuna IPO, ile sema mimi nianze IPO inaitwa Maisha States, alafu mna buy shares, alafu nichukue hiyo pesa imecontribute ni invest into trucking and other industries. Iwezi kuwa trucking peke yake because ni IPO. So to track build income, alafu kuna dividend every 3 months. That's possible. Lakini story ni ile ukianza kampuni ya investment hapa America ikuwa publicly traded, kuna hi Nia.
So kuna nini, kuna parts na sasa ile lazima kuinvest. What now? Yes. Yeah, airplanes, yep. So kuna itakuwa labda specific sana, itakuwa ile utakuwa very regular.
Where's your airplane?
Why? No, they're over here. I don't want to. These are heavy.
No, her airplane.
I don't know. Upstairs.
Yeah, let's go find your airplane.
Upstairs.
Upstairs. You have an airplane upstairs.
She wants this one. Can you just go back?
I was just checking.
It's very heavy. Oh my goodness.
Like falling apart.
Yeah, it's just temporary. Please.
Go help you. Let's go get your airplane. Airplane.
Just go upstairs. I don't know why you brought it over here.
I didn't. She followed.
Kiswali, so ni hivi, uliza Malcolm kama waambie wakupe space bana, uko hapa one hour a week. Nataka nikujua watu oga hivyo kama so na vile nimefukuzwa, nimefinywa kwa wall, angalia hii ni wall, unaona? Basically mwaga na kuna hii space ilikuwa yangu ni man cave. So kuna na describe tuna try ku off the topic. So kuna bathroom hapa directly, kuna bathroom hapa, kuna kitchen pale, kuna fridge hapa. Alafu kwa hii corner nimeweka DJ. So hii ni speaker ya DJ hii hapa. Speaker yangu ya ku DJ. I don't do it anymore anyway. But ni hivyo. So wamenifukuza tena. The other side kuna bed imewekwa huko, sijui couch. Anyway, sijui hata. I thought I had the basement. Nakuwaga hivyo kibaya hao unapata hata kuna space yako inabaki. Anyway, ukikuwa na IPO na collect pesa ya watu nisikuwe scam, gava ina kuregulate. It's a really good idea. Lakini musema ni long term, unajua mambo investment ni long term. So kama Malcolm ako na idea, ukiniuliza mimi siwezi sema ati haiwezekani, inawezekana, lakini ni ile who are you giving your money to? Kuna ile security ni gani? Kwa sababu IPO kama mimi sister kati msa nipatie, tuseme nianze kampuni, niseme I'm gonna grow my company, sasa mimi ni CEO, alafu ni collect pesa za watu, unaona, nikisha pesa za watu nianze kutumia pesa za watu vibaya. Kanye bro, divorce too every time una complain. Ni watoi, mukaji ya watoi. Unajua watoi ile nataka niwapatie the best chance kabisa, wajue kuna a black dad and a white mom. Na, mukaji ya watoi by the way, lakini sijui ni nini every time uki have fun kama inakuwa offensive. Anyway, ni hivi, so siwezi chukua pesa ya watu niseme na invest, ni risky, it's a risky investment. Mi mwenyewe itakuwa fair enough. Mutaka kama nimeestablish, kama tuseme nikisemaje, nitakununua apartment buildings, nikuwe kama itongaje, RI, nimesahau jina, hata nimesahau jina. Nipo ile investment iko ina make dough already, alafu niambiwa say contribute. Though ni ile ukiingisha ma investor lazima uko na organized gava, lazima gava iko involved, uko allowed juu utaki ati ile wasee wachukue pesa, ucollect pesa ya wasee kuinvest, alafu uwagonge, alafu they don't have a way to get back their money. Unajua ni unfair by the way. Mimi sikuwagi na think hivyo, I don't think like that kabisa. Musema kama nachukua pesa yako na kuguarantee by the time tunamaliza hii project you've made your money back na uko na extra that could come back later. Ndio mtu try kubuild kitu kaa hiyo in the future, ile ni kuwe na IPO, lakini it takes some time juu hakuna kitu poa kama ukiambia uko na mainvestor wase wakuje alafu wainvest kwa kitu fulani na wapatia passive income every month. It's a really good idea. Lakini kwa Ojwang Tobias, the best thing, ukiona Malcolm yuko live niambie, nitumie kama ako live, naweza nimuulize hii swali ni aje pia. Pia akwambie, mwambie akwambie how to invest. Juu labda ni investment ni ile, unajua kuna vitu unasemangaje, kuna watu uko na experience fulani hivi ile unajua kama unajua si poa kugonga wase, that's not gonna be fair. Hata siwezi lala usiku nikijua kuna mse amenipatia pesa yake ni invest kwa kitu fulani, alafu investment you go south because it always goes south sometimes, alafu kwame hapo, so ushindwe, what do I do now? Unaona umekwama, hauna watu wanakudai pesa, hauna kitu ya kuwapatia, itakuwa muulize mwenyewe akwambie. Umeona? Kwa sababu unasema ati maybe ni ile jaro truck unanunua kama 40,000, hiyo ni truck mzee, itakuwa na repairs. So kama kuna video moja nimepost YouTube last week, sijapost TikTok, I don't think nimepost TikTok, nikitry kufix truck yangu. So kuna vitu kama tires, munua tires every year. Aya, kuna vitu kama shocks lazima nibadilishe every year pia, occasionally zinaanza kuleak leak ile liquid. So alafu kuna nini, kuna airbag. Airbags ni approximately 2 years hivi na nini, kuna ma oil change. Oil change mupeleka kwa dealership juu gari yangu ni mpya, mtu akawa plug in wa update ile software pia, vitu kaa hizo. So sitaki nichukue pesa ya watu Sijawaambia specific, alafu wa lose do. Itakuwa ni poa kama ile una crowdfunding, unachukua pesa inakupatia capital ya grow business, but ile people expect to pay you so you can make them money, unaona? So ni kama wewe ni CEO au ndio board of governors, kama au ndio mainvestor. So Joang, uliza Malcolm akwambie specifically how do you invest, unaona? Juu kama kuna pesa inapatikana na hakuna organization behind it, hiyo end up kuwa scam. Sababu ni very simple, by the way. Naweza waambia nimeanza kampuni ya Maisha States, nitumieni do. Kila mtu atume do. Niangalia account hivi niko na 200,000 ama tuseme niko na 2 million. Nini buy truck mbili tatu, alafu nione, ah, hii pesa imeingia na flow, niko na cash flow. Nihame kwa hii nyumba niende kwa nyumba kubwa ya $2 million, niende kudo business. Alafu maybe something happen, truck moja iko na shida, ingine iko na shida, watu wata lose do, alafu nishindwe kupatia wase, alafu wanisue. Hiyo end up kuwa mbaya. Mi sikuwagi na, I don't believe kuchukua pesa ya watu hard working alafu nifanyie vitu mbaya. Lazima nikuwe very careful how to do that. Kama hiyo investment iko, sijui, maybe ina work out. Nimesema the best thing muulize yeye akwambie, si mimi. So naitrina hizo stories za jaba, hakuna kitu kaa hiyo. If it were true, you would know about it. Unampatia pesa invest na truck, lakini truck gani? Unajua kusemangaje, kukuwa na fleet, kama ni fleet minimum ni 5 trucks, hiyo ndio fleet. Kama uko na 1 to 3 trucks, hiyo si hata si business per se, ni kama you bought a job, you created a job. Kama mimi mostly, mi si ati ni businessman, to be honest, mi ni I created a job sababu lazima ni drive truck yangu ni make do. So truck ya pili, it gives me, so kama ile nipatia ile advantage, I'm starting to grow a business, inaenda ku scale up. Truck ya tatu ina scale up. Niko truck ya nne, by the time I buy truck ya tano, I might even stop driving. Kwa nini? Sababu hii percentage ya kila truck ile nakupatia, suppose you pay yourself 15% from each truck. Kama tuseme truck ina make, sema tuseme tu averagely 20, 20, 20, 20, 25,000 hivi, alafu toa expenses zote ubaki na 15, then you pay yourself maybe 5 ama 2 from each truck. Kama ni tano, hiyo 2 ni 10,000. Alafu una keep hiyo, kama ni 15, una keep hiyo tuseme 12 kwa business. Alafu maybe hiyo 1 inakuwa bonus every 3 months you give your driver. Mu think hivyo, by the way. Musema if I'm gonna have 5 drivers, alafu na drive truck, I'll make sure the drivers are taken care of. Every time mi nasikia life yangu inakuwa easier, pia madereva wangu life yangu inakuwa easier. Si believe ni ile kunyonyonya wase, juu hiyo system ya kunyonya wase ndio imeexist mpaka leo. Unaona Africa ni poor, not because watu wana akili. Africa ni very smart, by the way. Ni ile ukiangalia ile colonialism imenyima wasee ile opportunity ya kugrow. Umeona hivyo sasa? So muona, why should I be the guy ule anaongeza hiyo story tena? Like, it making sense. But kama ni ukweli, ongea na yeye akwambie how you invest, mwambie akupatie details, sawa? Alafu ujue address yake, bado zampata, kitu kaa hiyo. But hiyo investment hiyo ndio musema kama unaingia hii trucking yangu hii, the best you can do ni nunua truck yako, drive mwenyewe, then scale up your business wewe mwenyewe. Useme ati nilipatia msee, I don't know what happened, I gave him some money, this guy, kama vile watu sema ati walilipa agent au letter states, haikuwahi happen, unaona? So don't do that, unaona? You already, life is hard anyway. So kusema ati unataka kuinvest kitu ijulikani, musema hivi, kuna vitu reality na kuna vitu realistic na vitu si realistic. Naona hivyo sasa, difference ndio hiyo. So realistically ni nini? Life is hard, period. So life is hard, everybody knows that life ni hard, period. So if you're gonna take a risk to make your life easier, there is work involved. Hata system haikufavor. Ni kama musemaje, if the river is flowing from this direction going this way, basically your life is you're swimming against the current. Hiyo ndio life iko. Ili ukisimama inakupeleka chini. Suppose kama uko na job, unaona, usemeaje, what different things are you bringing? Like what things? Sijui exactly, Alvin. So it's always you're swimming against the current. The moment kama sema uko na job, alafu job iishe leo, that means your bills ziko in danger. How are you going to buy food? How are you going to pay for rent? Vitu kaa hizo against. So musema if I'm growing, I need to grow together with everybody. Hiyo ndio nasema hivyo. But if it's me alone, hapana. If I'm not sure, hakuna haja kudanganya watu. Unaona? Hapa hata mufanya hii information for free. Ile musema wacha nichanue wasee, wale watasikiza, by the way. Kuna wasee wasikiza kama entertainment, na get it. Pia kuna wale wasee they like the connection, ile Kuna msee anadu kitu nataka kudo, alafu mufanyanga hiyo. By the way, most of the things mu make decision in life ni ile I've seen somebody else do it na ame succeed, then I follow through. Naona hivyo? That's what I would say. So Joang Tobias, please uliza Malcolm kama ako live. Najua inanga live once in a while. Muulize how does that work exactly, alafu usikie, sababu hii story ingine ya story za jaba, I don't know. Naona ni kind of hard kidogo. Checking in from E10, Duke of E10. Uko E10 sasa? Umetembea wapi mse? Ulikuwa Lamu, ukaenda Thika, sasa uko nakufollow kila weekend. Naona. That's good, Duke of E10. Let's like, amesema let's like the video. Musa kusema hivyo, by the way. Ni ile like video. Kama una watch, like video on your way in, on your way out, like to video later, itasaidia engagement. Ndio information i reach wase wengi. I believe kama ni valuable, naona kama ni valuable. Naona I'm right here on time. Huyu ni Bridget ni Berry B, hata siwezi hiyo jina full, acha tu nisiharibu. Iko three names joined together. Anajijua though, iko screen. Hebu nione kama naweza isoma poa. Isoma B Rich Mi Damba. Yeah, Be Rich Mi Damba. One word. Oh my goodness, mrefu. Anyway, sasa kupronounce jina yako vibaya. Naona nataka watu wajue nani anauliza swali. So kuna Jimmy Valmero Official. Valma Valme Valma Velma. Hata sijui, siwezi pronounce, zimeshikana sana. Anyway, get my point though. I'm so sorry ku nini jina vibaya. So what's the largest airline in America? The largest airline in America, hata sina hiyo, by the way. Oh, sina American Airline. Kuna American Airline? Nimesahau. Ah, the largest in America ni American Airline. Sina hapa hivi, by the way. American Airline ndio the largest in terms of number. American Airline ndio the largest. Iko based in Dallas Fort Worth, ndio headquarters yake, hiyo airport international. Alafu number two sijui ni Delta ama United, one of the two. I think Delta in terms of, okay, it depends. The most profitable ni Delta, alafu I think American number two, alafu United. Hizo ndio the big three. Big three ni hizi kampuni zili merge, zilinunua zingine, by the way. Unaona, zilinunua. Kama sasa tuseme hapa Minneapolis kulikuwa na Northwest, NW Northwest ama Northwest, Northeast, Northwest, Northwest ikanunuliwa na Delta. So Delta iko na plane kama 1000 planes, imagine. America iko na 1000 something. So United iko based in Chicago, Illinois, alafu Delta iko Atlanta, Georgia, alafu ingine ni gani hiyo? Delta, United, sina American, eh? I wanna American, I wanna Boeing ama nini, ama sijainunua. Hebu tuone, am I missing anything? I think sijanunua American Airline, haikukuwa available. Southwest ndio the largest kwa hizi ma Southwest. Southwest ndio hii hapa, which is the best nini illustration ya Southwest. Southwest inakaa hivi. Hii ni ile kuna livery ya American flag. Unaona, hii inaitwa Freedom. Alafu hii ndio Southwest inakaa, by the way. Tena haraka haraka. Information tu, ni information na share information tu. Hivi zinakaa hivi. So hizi ni Southwest zote. Hii kuna flag ya America, hii Freedom livery, kitu kaa hiyo. Nifunike macho ndio muone. But Southwest inakaa hivi technically. This is how it looks like. Kama itaona, sijui kama ina feature. Kamera iko mbali sana. I'm so sorry, by the way. But ni hizi ni 737 Boeing. Mu collect everything. So hii ni mzito kidogo, by the way. Max ni mzito kidogo. Sijui kwa nini. Imewekwa chuma. Hii ni very lightweight. Napenda lightweight mimi. Ni display tu, by the way. So alafu kuna Southwest Airlines iko ni kama budget, point to point. Alafu kuna Alaska Airline. So Alaska imenunua Hawaii, so wamemerge. Sun Country imenunuliwa na Allegiant. So hizo fanyika hivyo, something happens, wananunua wengine, alafu ina move on. Kama Sun Country, si Southwest, Sun Country imenunuliwa na Allegiant, iko na walikuwa na merger, walimerge. So itatuharibia juu tutakuwa na hii plane anymore. But it's good that I'm collecting, so ile niko na history. Mupe na maplane. Actually, one of my dreams if you grow up, I wanted to be a pilot, by the way. So Delta, United, KLM, Lufthansa wali merge. I think kuna shares maybe. Kuna ile maybe Delta kuna shares na kampuni fulani nanunua. Juu basically KLM yoga Air France. Air France na KLM ni kampuni moja. Nime tu wajai change zile ma livery zao. It's kind of like ukiangalia the majority shareholder ni kama the same. Naona kitu kaa hiyo. So anyway, hiyo ni the largest, I think ni, I'm not, niambie wase, niambie kama najua. You can still pursue pilot. I can't. I have kids. No. Youngest ako 2 year old. So ile approximately time ya maybe akishafika kama 10 hivi itakuwa na amerudi tena.
Itakuwa nini? Where's mommy? Where's mommy? So itakuwa kama lazima nikuwe unajua, pilot mtu una fly, unaenda, unapotea. Kama ni international schedule yao ni si ile kama 9 to 5. Kuna msanii pilot atuambie ukweli, sijui kama pilot au wachi kitu, but kama unajua hizo story niambie, ama una kwa airline. I don't know how that works. She's back. So inakuwaga schedule yake kama international, you could be gone for like 10 days, alafu ndio urudi kama few days. Siwezi live na hiyo schedule unless juu kuna ile vitu za daily activity, lazima tupeleke watu chuo, tuwapick, wakuje jioni. You just go to the other side because she wants this. Yeah, just go. You're too close to her side. And this is very expensive. This is like 150 a piece. I can't afford to lose that. And they're hard to find.
You should put those back in the box.
No, I put them here for you're messing up the conversation, please. I wish you just put them away from.
I followed her. That's what we did.
Sawa, ni basically ni ile story yani utakuwa gone. Naweza nunua kama mi ni kumake do. Let me be honest kabisa, be honest kabisa, be honest, ni ile mu focus na making money. That's what hakuna kitu ingine. Na hebu tuone if you're a trucker, you are a pilot in a way. Yeah, that's true in a way, but me trucker yangu ni local, so na vile niko kama minimize, nili compromise, by the way, nili compromise making a lot of money to being home more. So tukimua na try to optimize being home every day. That's what do dump truck. Yani ile for analyze the best trucking you can do na uko home every day ni kama ya construction. The construction ina happen asubuhi, inaisha jioni. That's it. Siwezi, hakuna mahali utaenda, hakuna sleeper, ni mchanga from point A to point B. Ukienda over the road lazima ukuwe na bed because you could be going all over the place. Unaona hiyo ndio difference. So kwa pilot ni kama trucker. That's true, by the way. It's like true kama uko over the road trucker, ile you're always transiting, vitu kama hizo. Lakini I don't know, nikiingia shule maybe. I'm always trying to get out of trucking, by the way. It's kind of ile si ati getting out out, ni ile nitumie kama conduit, kama a vehicle to get me from one point, nikuwe na passive income on the side. So ni ease off to life. Nirudishe hizi ndege hapa United ikwangi complicated, you know, tu kama white atarudi tena, najua tu man unanisumbua yani. Na but guess what, sasa niko upstairs, nobody cares until nianze live, ndio tena kwa important tena in a way, umeona? So ndio hivyo sasa. So bro, never say never. You're still young. Pilot wa sahi 90% ni cruise control na GPS. That's not the point. I keep up, najua hivyo kama Airbus iko na ile fly by wire, understand hiyo story yote. Kuna hizo story ndio once ikishafika ile height yake ya cruise mode, mna take break juu unaweka tu cruise control. It's good to be there sababu you're paid to be there, lakini it pretty much flies itself. Kama hapa hivi hizo land hapa hivi, kuna moja hii toka Tokyo Haneda to Minneapolis, daily flight inakam huku by between 1 na 3. Hiyo land ndaicatch siku moja, by the way. Hiyo ndege kama kuna snow kama sasa but leo wame shut down all the flight, all the flights are cancelled. Kuna snow vibaya from last night, kuna kama 7 inches of snow, yani snow iko this thick. Kama hapa ndio floor yangu, I don't know how to describe kabisa, yani kama tuseme ruler ile 12 inches ruler ile, that's how much snow tuko nayo kwa ground. Nimetoka ku clean, by the way, nimetoka ku clean hiyo video, sijui kama ni post, nimeweka tu camera niki clean. Ni heavy snow ile heavy kwanza ile. So leo all the flights zimekuwa cancelled, hakuna kitu inaendelea sahii. So kwa pilot is kwa pilot, that's possible, lakini naona, lakini anyway, tuendelee tu. What's the largest airline hapo hivyo? Albo, bei ya mafuta ikoaje? $5, very expensive, from 3.50 to $5, very expensive. And does Minnesota have oil reserves? Maybe, I don't think so though. Sijaisikia. Unajua people lazima wa explore. Mwana siku hizi vile somebody wao ndio kama walikam Kenya waka explore kapata Kenya kuna oil. Ni vile sijui nini inafanyika na hiyo oil ya Kenya. No, I don't know. Something funny. Bora. So nasemaje hapa hivi? Nasema tell Heidi to come on and say hi to us. Nishamwambia kuja. Naona. So come and say hi, hello to and say hello. So nishamwambia tu Duke of 10. Leo naona mama wa kwako amesema hatuwezi enjoy live kabisa. Sijui kwa nini wame take over. Yani ukiangalia saa the Kitambo ilikuwa nikifungua ile mlango nikam downstairs, ilikuwa original man cave. Sasa ile si man cave anymore, inaenda kuwa kama man closet. Unaona, jinasukuma tu hivi, nimefukuzwa polepole tu. So anyway, tuende hapa hivi kwa TikTok ni catch up. Ilikuwa nini? Kulikuwa na, hebu, ama kuna communication inaendelea hapa hivi. Hebu tuone. Waithera asema at 50 I guess he was free from parenting. Probably, yeah, free from parenting. We had our own kiddos late. So Waithera, wow, he's one ambitious fellow. Kudos to him. Ginash asema it's actually triggered our son's interest in flying. He is 8 and he can land a plane. Nice, that's good. Kuna time ulisema unataka Ford F-150 or Ram. I don't know. Yeah, ni ile tu. Sahii nina gari mbili, na gari mbili sahii. Niko na Ford. What happened, ile nilipata ile van Ford Transit iko more practical than pickup truck in a way, because sa kama nikirepair, kama uliona video yangu ya YouTube, nimepost last week tu, ilikuwa tu, by the way, iko video tu nilikuwa insist na watu wasema make a video, make a video, nika make. So van iko more practical, ile van, because iko enclosed, so my tools are always enclosed. Alafu van ni white tu. The only conspicuous thing na hiyo van yangu ni license plate. License plate inaitwa Maisha, imeandikwa Maisha, kama Maisha States. Tuko allowed kaka tu how many digits? Seven digits kwa license plate. So Maisha ilitoshea six digits, but iko tu plain regular car, naona inatumia regular fuel, so iko more practical than F-150. What I can do ni ile hata Q7. Q7 ni ile nilinunua Q7 because mama alicomplain ati nanunua gari zile ziko kids friendly, na sometimes yeye kwako busy, lazima nikuwe na gari ile inapikwa toi. Alafu pia something tufanya hivi kwa familia yetu, which is very advisable, ukibuy gari ile the kids car, ile ya kubeba watoto, ile kama wewe ni mzazi, unaangalianga zile safety records. Minivan is very practical. Minivan itonga kama nitongaje Kenya, sijui itangaje Kenya hiyo minivan, the same type iko very practical. The difference ni ile ikigongwa, minivan ikigongwa, because it's a box on wheels, damages zinakuwa very very, acha ni move hizi planes ziko sijui very weird. Sijui mbona nimezitoa. Msema na make video alafu naenda sija make video bado. Anyway, so minivan iko very practical, lakini ikigongwa haina crash zone huko nyuma. Kama utachukua ile can ya aluminum, alafu America somanga aluminum, by the way, si aluminium. Aluminium ni British, it's the same thing, lakini una pronounce aluminum. Uchukue aluminum ui crash hivi, hiyo ni minivan. So kuna ile attitude semaje, if you're buying a car that hauls your kids around, unataka vitu specific zikuwe kama tuseme, sitaka kama ile kuna sunshades hapa nyuma, sunshades unafunika kama mwoga na sunshades ile unapull hivi juu alafu ina hang. Aya, unataka kitu ile iko na airbags kwa hizi, kuna A pillar, B pillar, C pillar, kuna airbags hapa hivi, alafu gari iko high kidogo, slightly high kama SUV, si too low, juu kugongwa na ile angle ya chini, something na Audi hizo zinajitupa hii side, yani ukigongwa, but I don't think yangu iko na hiyo feature, maybe your wife iko naye. Ukigongwa ile T-bone hivi itajirusha hivi, unaona? I think yangu ndio iko naye, yangu ndio iko naye, yake haina, juu mimi niko na air rides, sawa, ni tu safety features. So naangalia overall safety features za gari, alafu nasema I'll buy this. That's why watu wadosi wale wako na do au buy specific Range Rover, because it depends with your what kind of budget, do yako ni gani, unaona? So mi sina do mob sana, but musemaje, I know my cars, so ni suggest nikamwambia nunua Q7, ni poa juu ikigongwa hivi inajistua, yani airbag vile hiyo design iko designed, airbag zikideploy inajirusha one side, so inataka kujitoa kwa hiyo impact, unaona? So ndio watu hiyo survive, juu hii gari ni ya daily, ile gari ya daily inachukua watu hii from point A to point B, hivyo hivyo. So the problem ni ile nikasema acha ninunue gari moja yake, akasema mbona mimi niko na gari zile unfriendly? So nikanunua gari ya pili, zinafanana by the way, but ni ile tu yake iko more features, kitu kaa hiyo. Yangu ni tu ya sports version, whatever. Nili compromise, that's what I did, ni compromise. Lakini ni ile cost yako pia, what do you want to spend, how much, what are your priorities? So sema hizi magari SUV, kama uko na watoto, it's like you're going through a path, utamaliza, utatoka hiyo yani utaingia, you'll raise kids, watakuwa adult, alafu wata move out, everybody will have their own car. So unaachana nayo, ina go through. That's why, naona. So hebu tuendelee. Mbona nimeenda hizi vitu zote hizi swali zimejaa, hata nitry ku rush rush kidogo, hata hapa sija. Hebu tuende ni catch up na maswali, I'm taking too long. Oh, 50 Nash kienda hivyo, G Nash actually triggered. Kuna time, okay, oh, you are 150.
Still I can buy the pickup truck, by the way, kama Ram baadaye baadaye. Maybe nikicompromise niuze Q7 na ninunue pickup truck, ziko more practical, but van da keep van hiyo mini I'm sold out for the van kabisa, naona. So there at 8, stop being sarcastic. Gina, is he still inform your family or pilot? New Jersey bei ya diesel ni 578. Oh my goodness, man. Hii ni expensive vibaya sana. Hapa ni kama but then the last time the check ilikuwa 5 something, so it could be 578. Dubai ina grow, naona. So pilot kuna kuland na taking off ndio noma. Ndio muskia hivyo, hizo ndio the most crucial, kuland na kutake off. Juu kutake off kwanza ni very risky. Iko heavy, mafuta iko heavy, passenger heavy, kila kitu heavy. Ukiland at least mafuta imereduce kidogo, so it's a little bit lighter. But hapo ndio the worst, ile friction na kila kitu, naona momentum. Ukigo wrong, umego wrong. No error, no ile no time for errors, ni perfection. Ukifly maybe kidogo tu, sijui kama 5% ile tu ulisahau kidogo. So not being sarcastic, his dad lets him take control when they're out flying. What the hell, 8-year old? That's very risky. Hapa America utafungwa jela bana if you do that. Niaje, unless ni private plane. Naona niaje Albo, nataka kuingia States nikiwa 30 years, sasa niko 26. Is it late to chase my American dream? Hiyo time uko poa kabisa. Mimi nikuja hapa kama niko 28, naona 28 year old, 27, 28 hapo, musema 28 anyway. I think birthday yangu ilikam tu immediately. So that kind of thing. Hey, late 30 uko late. Whatever you're doing right now, maybe maliza shule, get hizo madegree zako umalizane nazo, so kuja hapo uko na less things to worry about, naweza sema hivyo. So Waithera, wow, that's good, awesome parenting. You have to be okay doing different approaches. Naona, how long you think watu wanaweza survive in trucking, ama itakuwa kama 20 recession, watu wauze truck? Yani so bad right now ile trucking because of hizi ma tariffs na kila kitu. Unajua when the economy is thriving, kama ni president anajua kile anafanya, economy ikithrive, people are willing to risk investments. So unapata mzigo zina watu wananunua vitu. Ukiona kama kuna tariff ilikuwa declared illegal, tena ikaekwa ingine sijui ya 10% mpaka 150 days, why would somebody want to do that? Mi sija understand huyu president mpaka leo, sija understand. It's either ajui kile anafanya ama kuna watu wabaya sana wana take advantage. Juu economy you grow when people are willing to spend money, juu money ina circulate. But ukiona kama kuna hizi ma recession, mafuta ni expensive, war unnecessary, man, naona vendetta ni nini inafanyika, I don't know. Naona juu kama sahii sisi kuna weather imekuwa mbaya sana, by the way. Hata job private sahii tunangoja tu projects za state zinaanza next month ndio tukuwe busy tena. Sahii tuko on and off, on and off, iko mbaya sana, by the way. So maybe ita come back. Just, I mean, kama trucking over the road, if I could remember, imekuwa mbaya since COVID. I think COVID the first 2 years ilikuwa poa, alafu ikanyamaza. Most of my friends wale wanajua over the road, hata wengine ni madere siku hizi, wanangojea tu ile, wamengojea sana nini vitu zi come up, umeona? So Waithera, my friend is a domestic pilot wa ATL to New York. He says that's the hardest part. I agree, especially in the weather when the ceiling is low. Niaje bro, nataka kuingia States kama niko 30. Hiyo ni kata. Kuja tu, by the way, kuja kama uko 30 itakuwa. California ni 6, oh my goodness, 6.5 per gallon diesel. Very expensive. How do you make profit? Alafu nyumbani ile mafuta iko expensive, si ati rates zinaongezeka. It eats up your profit. Very unfair, by the way. But what do you do? No. It's a small Cessna. Oh, Cessna. Cessna. Niko na Cessna hapa. Niko na one of the small planes hapa. Model. Ndaiweka next week. No. Nimesikia BlackRock inanunua mashamba Nakuru. Oh, they will. Oh, they will. I'm telling you, those guys don't play games. Ni management company ina deal na shares. No. Hata naweza ongea story mob BlackRock, but hakuna haja, tuachane naye tu. They will do that. I'm telling you. Unaona? They will do that. Au taka hivi juu BlackRock ni investment, itongaje, investment managing firm, but ni ile unajua kuna ile shares ni kama ni shares, si real, ni shares, kitu kaa hiyo. Lakini when the shares ziki accumulate au nunua real things. Kuna shares na real things. So to make the shares valid, lazima ununue real estate. So kusikia nunua mashamba Nakuru, that's 100% true, sikudanganyi. Na hawa si ni game chafu, au nunua kila kitu mpaka unaachia, they dominate, unaona? So hapa ni side, okay, nimeenda nime catch up four messages. Mkuu nauliza, is it possible for msee kutoka Kenya ku own business in what nini, kama ukikuwa Once ukishaingia hapa hivi, if you're allowed to work na una makaratasi, yes. If you're not, inakuwa tricky kidogo. Niko Germany applying for masters in the US, kufanya US visa hapa Berlin na America gani favorable? Drink? You want a drink? Do you have a drink?
Yeah, in the fridge.
She wants a drink.
I have to get to the fridge. Can I get to the fridge?
She keeps interfering.
I can't get to the fridge. Can you mess it up?
Yeah? Just get her a drink.
I can't get to the fridge.
So niko Germany applying for masters in US, kufanya US visa hapa Berlin, Nairobi gani favorable? Kufanya Nairobi. Lucas Mutua, si kuja States bana. Si kuja uko Germany, kuja States bana. Wewe kuja hapa alafu nini tena? Si kuja hapa. Kuja ufanyie hapa. Kuja ufanyie hapa bana, unaona? Si musema hivyo, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa hapa. Kuja tu. Unaona? Kuja, tuko wengi hapa hivi. Tuko wengi, that's why unasema hivyo. Unasema Nairobi, kuja hapa, kujeni bana. Unaona? Waithera truck, thanks. Leo, especially trucking company business. Drill baby drill seems not to be working, huh? Hiyo ni propaganda. Okay, sasa kama musema hivi. Yeah, it's a planes. Yeah. Do you want to go watch Peppa Pig? Can you get her a drink, please?
How do I get her drinks are
She keeps asking for my drink.
No, her drinks are in the refrigerator.
She just needs a water bottle.
What?
Water bottle.
She wants, you know what she wants.
2.5. 2.5.
Is that a drink?
Nikiwa Dubai, visa ya student chances iko better compared to Kenya. Patel P yeah, actually kama uko nje, unajua kuna zile vitu wao angalia. Yani tuseme, can you just come on please, just an hour, you know. You can go the big house. It's a big house. You don't really have to be downstairs. You can come back within an hour. Are you doing that on purpose? Are you paying back for something?
Live stream, Albert. Why are you like saying those things?
What things?
You want to fight over
No, I'm just saying, like, you just watch her or just go upstairs. Do you have to be here for like an hour specifically right now? So nikiwa Dubai, fanya hivi, kama uko Dubai, uko already outside the country. So inakuwaga inashow ile usha travel. Hiyo ni kama what they take you more seriously. Unajua hivyo kuna vitu watu wengi wajuangi hivyo, ni kama watu compare the same, kama unasikia kwenda Dubai ni easier, utaenda tu uchukue sijui ni travel visa, ufike Dubai uchukue work visa. Sometimes that works in Dubai. Lakini ukisema unakuja hapa hivi States, fanyanga hivi, do your research, angalia what things do they require kuja hapa States. Angalia very simple by the way. Kama una watch live, that means you have a phone. Google semeaje what types of visas ziko available kuja States. Ni simple. Mi mwambianga wase green card. Vile sijaongea mambo ya green card because last year ilikuwa paused. So wali pause, so ni kama iko ile it's coming back. Nimesikia lawyer fulani akisema itakuja maybe on April or something, ile ya last year ile, kwa sababu iko ni law. Lakini what do you do? What do you do about that? There's nothing you can do. Kwa sababu kuna green card ndio poa, because green card unaingia hapa hivi, you live and work straight up. Number two from green card ni ile ukioa mtu ule American citizen. Juu it's like you get a green card through marriage. Kama if your parents are here already na uko under 21, they can sponsor you pia. Hiyo ni number 3. Lakini hii kuingia shule unakam kama student. But hiyo student hiyo 4 years inakupatia time ya kujua what to do or what not to do. Anything visiting, they are very strict on visiting, by the way. So lazima usemeaje, ukijiangalia mwenyewe usemeaje, can I get a visiting, is it easier for me to get a visiting visa or not? Ukiona kama ni hard, usijidanganye, utaenda pale unyimwe visa ukuwe stressed bure, because you spend money, it's a lot of money, hizo ma application nini. So I mean, if you have unlimited funds, just go spend money, alafu uende find out what you need. Just unauliza swali ni aje Albo, unaweza ni visiting, naona visiting travel history ni gani? Do you actually una travel alafu narudi Kenya? That's what you do basically. Tena ni YouTube haraka haraka pia niangalie nini leo tuone nini. Ebu, like tuseme kama wewe sasa uko na truck tatu, then mimi I send you money, you purchase another. So when you get income profit, we share some percentage, assuming the truck is fully paid. I can't even do that sababu kuna variables, but kuna variables. Hata mu getting a profit ni ile naweza anza job leo Nichape 2-3 months na loss peke yake. By the way, 2 months loss peke yake. So uta understand me kuna loss ni ile mufanyanga hivi to keep my income consistent. Nikianza trucking mutumia credit, unaona? Sasa mufanyanga hivi, siwezi ngojea ati paka nikuwe na cash ninunue mafuta. So nikianza job kama leo, natumia credit kwa mafuta for maybe a month or 2 months until my first check comes through. Check ikiingia hivi, then ndalipa mafuta ile whatever. Yani you can't do business, huwezi survive na business bila line of credit, itakufa kabisa. Lazima uassume uko na something consistent, line of credit, then ufocus na kumake profit, alafu kuipay back, alafu kubalance book. Kama last year, kisemaje, last year ukiangalia ile every year nikimaliza mwaka mubaki niko na loss in a way, because ile pesa ina stop. Alafu juu kama sahii this year imekuwa, weather imekuwa terrible. The whole of December kulikuwa na snow, January snow, February imetulia kidogo, March tena tumekaa na snow. Sijui hamwezi ona nje kuna snow vibaya, by the way. So hii weather imekuwa a snowy, one of the most snowy season this year ni hii sahii. So utaanza na loss ile hauna hiyo cash, ile operating cash, but you have a line of credit. So what you're doing, because business haina mwisho wake, what you do ni ile unatumia, she's back again, please, unatumia ile line of credit, alafu una manage nayo business, the planes. So unafanya hivi, unatumia ile, unatumia hata sijui ni nini leo mwana, juu walienda walifanya vitu zao jana wakarudi leo, sijui ni nini nalipishwa leo, ni kama nalipisha kitu. Nilikuwa home peke yangu jana wakienda, walienda place fulani, nasumbuliwa tu. Anyway, ndio hiyo sasa. So unafanya hivyo usema, what if nikimake loss? Juu ukitoa investment yako, you expect some return, maybe monthly, maybe 3 months. Naona hivyo sasa ni kama you're giving me extra work kukumikia wewe do. So mu feel kama I can't do that unless ni kampuni ni truck kama 10 hivi, ile guaranteed I can get something to give you every month, naweza do hivyo. Umeona? Juu unajua kuna do. Otherwise, Ojuang Tobias, the best you can do ni ile niambie nikubuyia hao, ili unipatie pesa, alafu ni invest kununua maybe kitu kama real estate, ile kuna guaranteed rent, sawa? Alafu hiyo rent ikikuja, unanipatia percentage yangu na collect percentage, alafu nakupatia ingine yote, unafanya whatever you want. Hiyo ni sawa rent. Lakini trucking sometimes lazima kuwe na line of credit. Even mimi nisema in the beginning nilikuwa na make dough na lose, na make dough na lose, na make dough na lose. Nikameet watu kadhaa kadhaa wakanifundisha hizi vitu, ile tu by accident, ile kuongea. So munga na line of credit, niko na credit card. Value ya credit card yangu saa hii na credit card ngapi? Niko na ya 35 25 35 25 25. Hizo ni ngapi? 25 50, kama almost 100,000. So munga naitumia nalipa, naitumia nalipa. So ukiangalia nini yangu, ile profit and loss ina show iko na income, iko na expenses. Hata ukisema kuna hiyo deni bado, but the fact that business iko actively running, au jua ita ile by the time checks na catch up, utakuwa na profit anyway. Naona that's how I keep my things running. Kusema nikunibuyia wewe ni kama unaongeza another burden tena, ile lazima nipate more credit yako specifically ya kurun truck yako. Unaona hivyo inakuwa a little bit complicated unless ni a fleet maybe, alafu nalipwa more na negotiate na kila kitu. Umeona? So hebu tuone asemaje, Virox: the idea that Malcolm presents is only valid if you understand the inner workings of the business. You can just go ahead and throw money at people and expect them to do exactly what you want. You cannot just throw money. Hiyo ni anasema hivyo. So Malcolm kama anasema kuna investment, muulize akwambie how, because he could be right, I don't know. Muulize akwambie how. Naona? So locked in the north. Lock, huyu nani kuna Ken Andian, Ken Andian, Ken Andian, hata sijui jina zimeshikana. Ken Andian ama ni Kenan. Anyway, umeget your point though. So ni hivi, kuna Silas Mburuki asema, what is the status ya ile crackdown ya Trump on Somalis huko Minnesota? Was it real? Yeah, it was real. Watu wengi wamekuwa deported, by the way. Hata sahii business na struggle kurudi back to nini normal because they only lose some of the employees, business ilisimama, ili affect business vibaya sana. They're trying to pass a bill kwa ile local congress na house ya hapa state house and senate, watoe funds zisaidie business ndio recover. Umeona hivyo? Juu business, kuna business ime lose pesa vibaya sana. Ilikuwa big deal. Na vendetta, personal vendetta. Hata I don't get it, by the way. Me, no comments. Mtu ana act hivyo ni kama wewe ni president wa country, alafu unasema tu I will punish a whole group of people in one state because of some fake story about, anyway.
Wasomali si ati ni Somali ni wabaya. The reason why wako hapa hivi ni juu somebody alitaka kuiba mafuta yao for free. Unajua Somalia wako na mafuta, watu sahau kila kitu by the way. Kama watu hapa hivi wakiongeza ma commentary, aongea, "Oh, those daddy stinking whatever whatever Somali, they should go back to their country." Oh, you think if they went back to their country watakuwa maskini? Wako na oil. Watu sahau hiyo kitu by the way. Wajuangi mbona wako hapa hivi. That's why ni very simple. That's why walitolewa, walikuwa uprooted kwao ndio waibe hiyo oil vizuri. So hapa hivyo wanafunga macho wasirudi huko. Do you think wataka warudi? Hataki warudi, wataka wakae hapa wapatie tu wafiche fiche ndio ile mafuta yao uzwe for. Anyway, understanding is geopolitics bana wase. Anyway, watu wengi wajuangi hiyo. Si nyinyi, nasema tu kuna wase wako hapa hivyo wako very ignorant, ajuangi mbona Somalia wako hapa. Alafu kitu tu ni ile wanafanyiwa favor. Hawajui country yao iko na oil. They've never understood that. Anyway, so ilikuwa kweli though. So hi big bro, huyu ni Mokaya Joshua. Poa sana, vipi bwana? So kuna how does trucking over the road compare to dump truck trucking locally? Please explain in terms of money made as an owner operator for a single person with a family, time required. Over the road, you leave on Monday, unapotea 3-4 weeks. It might pay you good, it depends on the season in a flow. Juu kuna ile year round over the road. Kuna ile unaweza kusema kama tuseme December, tuanzie January, January you got a little bit quiet January because watu wametoka holiday. So January ime slow down unless uko na dedicated account. Kama tuseme ubeba chakula, kama maziwa, vitu zile perishable, itakuwa consistent. Lakini kufika February hapo hivyo tunaanza kuingia spring. So people need flowers, ile kuni, vitu kama hizo. Summer inaingia, hot dogs, nini. So tuna freight ina pick up. Of course summer kuna chakula mingi za ku barbecue. Alafu fall inaingia, maybe za mambo ya baridi, people need firewood nini. Alafu winter, kuna ile winter ni makoti manini. Alafu kuna hizi magift za Christmas, ile shopping. January yoga very slow na February because after ile big nini. So hivyo construction ni different, ni spring, at least Minnesota, spring to fall. So kwa kama 9 months kudo job, 3 months no work. So the thing ni ile ukifanya hii construction, you can work as a driver. Ubaya driver ni ile you're not making all the money, una make a percentage of what the owner is making. So mwambia wase ku maximize your opportunity ya construction, buy your own truck so that you can make more money than you need. Sasa hakuna job kama 3 months, the money, the extra money una stretch ina cover hiyo 3 months. Umeona? Alafu if you want to, hiyo 3 months you can go to Kenya. Kama unaenda Kenya, unakaa 3 months alafu narudi job ikianza. Kuna watu walienda December hajarudi mpaka saa hiyo, narudi maybe end of this month. So unapatia kuna 3 months Kenya, 9 months States. Ina work out. Naona perfectly. But ni si easy, lazima understand how does it flow, ujue money management. Juu lazima upate ile check ya 9 months uistretch cover 3 months when you're not working. Watu wengi usahau au sahau ni kama hii ni seasonal, itaisha at some point. Umeona? Maybe that's what it is. So kwa wakati ni switch kidogo niende kwa TikTok, zinaenda mbio mbio sana. Kwa hebu nione kwa nini dump truck you need MC DOT ama watu wana lease. I see they hire company drivers in Utah but not owner operator. So kama unafanya hivi, kama unaishi Utah, jaribu kuingia hiyo kampuni kama driver, alafu ama ongea na mtu information, because it depends on the state pia. I'm pretty sure kuna watu own owner operator because kuna hizi small companies they don't want to deal, kwa sababu kama tuseme kuna project ndogo, you need like maybe three trucks for 3 months. Ukipigia watu big company, they won't take you very seriously, naona, because unawambia kuna truck kama 40, you need three. So what ni ile, angalia market yako. Kuna companies that need three trucks for 3 months. Ukimeet company kama hiyo, you can negotiate, naona, una negotiate, alafu mnaambiana ni aje, "Pay me 250 an hour, I'll show up from 7 to 7, 12 hours, 3 months straight." Una negotiate now because so ambiwa hivyo by the way na state nasemangaje, when ukitaka kuingia kwa hizi mavitu za government jobs, start with the small contractors wale they need trucks but they can't have, hawana ile privilege ya ku get trucks from the big companies. So start small, alafu build your network, sawa? Uta increase pole pole. Unajua business ni hivyo. Yani hata chuo ni hivyo. Before ukuwe nurse lazima uende shule for 4 years, 3 years, 2 years, sijui. Everything ni hivyo, lazima ubuild. Everything ni process. So ukianza, anza na small companies, alafu build from that. Umeona? Kama mimi sijaido na small companies, I was thinking about it, lakini nasemaje, wacha ni work na big companies, Ndio ni keep income consistent, nikiscale business polepole. The only kitu hiyo inikatia na business na kugrow ni history ya ilingisha mama hapa hivi kwa biashara. Yeye ajuangi mambo ya biashara, yeye fikiri ni job, unaona, mpaka leo. So yeye akipata pesa anakula yote. But hiyo ni story ingine for another day. So unasema unaangalia tu kama hizo, unaanza na company small alafu una build pole pole, una build. Do everything lazima we build. Hakuna mahali utafika mahali msa kupatia tu, "I'm just gonna give it to you for free." Hapana, hakuna kitu kaa hiyo. Lazima ubuild. So sema hiyo process, while I'm doing this, can I do this while I'm doing this? Sometimes lazima umake sacrifice. Kama uko married, mmoja wenyu anashika job ya kawaida, mwingine ana build business. Kuna hiyo two is better than one. Mi nikianza trucking nilikuwa solo, sikuwa na watoi, nilikuwa tu kama single basically. So ilikuwa easier ku make risk. By the time naanza ku catch up, nikaanza kuwa na watoi, sasa ni kama stuck, lazima ni do trucking, lazima ndio income yangu ya kila siku. So kama uko Utah, uliza, uliza, uliza wasee, ongea na huyu dereva, ongea na owner, piga masimu, discuss. Utashangaa utapata kuna opening moja, oh, there's this guy ataka kununua truck but he needs uanzie hapo, muulize, "How busy are you? How busy can you keep?" Kitu kama hiyo. Alafu angalia, examine vitu zako kwa hiyo state. Mi sa uzuri yangu hapa hivi Minnesota, nikianza trucking nilipata kuna wasee they were doing it already. So mimi siku invent anything, siku reinvent the wheel. Niliingia tu, nilijingisha tu ndani mali whatever everybody else is doing. Ilikuwa easier hivyo. Sasa so uliza wasee. So dump truck you need nini ingine? I want to be a dispatch, nipe connection. I don't know connection. See anyima, that's the thing. Ukiwa dispatch you have to create your own base. So mi natoa wapi? Most of people that I know how do trucking ya construction. Construction we don't need a dispatch. You are over the road because tuna work na kampuni directly. Hata kama ni company subcontractor wako hapa, ni face to face, mnaongea nao hapo, mna deal nao on a daily basis. Si kitu ati mtu ako Kenya, haitawahi work hiyo. Ukiwa dispatch wangu you can't even help me. Unaona? Ukiona wasee do your research. Lazima ubuild hiyo kwa dispatch, lazima ubuild, uongee na macustomer, umake connections ndio udispatch. Si, I don't know why people maybe si understand vizuri. Import business, importing items from Kenya, unauza States. I don't know how that works either. Ndakudanganya, ndakwambia ukweli, I don't know. Kusema ukweli. Hapa kama unajua vile if you've ushaona mtu fulani akifanya, duplicate what he's doing, alafu uone itaendaje. Unaona? Hapo umeongea point, overhead ni mingi, trucking you need credit until, yeah, mufanyanga hivyo, but mutumia credit all the time. Unapata end of the year niko in debt kind of every year iko hivyo. So ni catch up juu unasema ile, of course nime extract profit, nimetoa payment yangu. Can you please get her? I'm going to be here for a few hours. So how do you think scrap metal business does over there? I don't know. Nishaona watu wakifanya, but I don't know. It's there though. It's there. Kuna company inaitwa Northern Metals, but I don't know how it works. Nakudanganya. Kweli Somali government was overturned na US Black Hawk 1991. Ni composition waende, ni composition waende US. That's why alifanya hivyo, unaona? Vipi ile list ya passport, green card, nasikia passport this round ni must. Eh, ni hivyo, like, tafuta green card bana. Nilijua chapa iliisha, nilikuwa na run two, three trucks ikianza. I used to give out money ya YouTube ikikam, lakini views li drop. So you take before you get money take some time. So hata sijai catch up na watu. Dump truck poa ni ile umeshikana ama day cab na trailer? Dump truck ni single unit, ni kama straight truck. Tipper, itwa tipper Kenya, tipper. Ni the same name, the same thing tu, ile jina hapa ni tipper, ile tipper mguu 10, lakini uongeze hizi ma juu barabara hapa lazima uongeze axle, so ni mguu 10 kawaida, ile two axles nyuma na steer, alafu in between kuna hizi ma tires zinainuka juu, push axles. Ukiloadiwa unaziangusha, alafu unainua juu. That's what it is. Ni the same tu, ni tipper, straight truck ndio dump truck. Nifunze biz ya kuuza gold. I don't know msee, mi kuna vitu sijui bana, mi sijui kila kitu. So ni hivyo hivyo, sijui kila kitu. Kuna kitu na leo sijui nini mbaya na amekaa hapa hivi ananisumbua tu. Kama uko Nairobi na unatafuta kazi, inbox me. So half asemaje? Naona mbona half unatuma message tatu at a row? Kuna watu wanakuona, watakuona tu. Andika, tuma moja tu imetosha. Ukispam nini yangu itakuwaje? So mimi I'm in Dubai and I'm really interested in opening a home car wash here. Like you can book and we come. Open, open. If you know the inner workings of business, fanya hivyo hivyo, endelea. Okay, YouTube sasa tuone. Nimeenda how many minutes? 59.
TikTok isipotee. Hebu tuone. Oh, hata kuna 1 minute. Acha ni do TikTok. I play games hapa hivi za puzzle. Au taka nicheze puzzle. Ndio iendelee. Ai, move kidogo. Yaani nicheze puzzle hapa TikTok, man. I don't know. No. Kataa tena. Hiyo nichezesha game hapa hivi, sijui kwa nini. Sikuwangi very engaged naye, I think ndio hiyo. Sikuwangi engaging sana. Hapo waniweke zile ka puzzle hivi nicheze puzzle. Alafu imeingia, hebu tuone. Finally? No, come on. Sasa imekubali. Sasa isizimike. Hiyo zimika saa zingine. So YouTube nasemaje? Kuna Albo, uli manage kufix the shocks zilikuwa zimekuwa affected? Nilifix kadhaa, lakini kuna moja ilivunjika, hiyo bolt ilivunjika. So nikaona I need to go, kuna special tool ya kutoa hiyo kitu complicated kidogo. So sema hiyo I won't bother, natafuta mtu anifanyie, sifanya mwenyewe. Michael Ochieng, sifanya mwenyewe hiyo tu, hiyo needs a shop, hiyo si mimi. Naona Virox hapa angenisaidia, lakini Virox, ah man, wase, tumesema ukweli, prezo wa Marekani ni guka na hebu, nongwe sana. Okay, yeye ndiye amesema hivyo, si mimi. Naona. Nongwe sana. Hiyo ni comment zake yeye mwenyewe. I'm actually thinking of quitting where I am and focusing on that full time, but pia niko na fear. Msee wangu mtrue ni car wash, hiyo story ya car wash. Fungua business. Si rahisi, by the way. Afadhali ufungue business, uanze, uanguke tena urudie tena, uta learn something. Naona people need to tap the screen. Oh, maybe that's what people need to tap the screen. Musahau, I'm not so good at this. Mufanya once a week, so na whatever na learn about live, by the weekend nimesahau kila kitu. So ndio hivyo, inafaa tu tap screen continuously, engagement. Ikinyamaza hivyo ina nini, inajizima. So ni aje Albo, pokea salamu kutoka Dagoretti. Ni ule ulize, je, wewe huwa unajihusisha na local politics ya City of Plymouth ama hapana? Hapana, si sana, by the way. Maybe I should. Nikijua kuna pesa huku ndaingia haraka haraka sana. Si sana though. Niambie what's new, Felix, ya Plymouth? What's new na Plymouth? Hello, hello from Russia, friend. Hello, Russian. Si sana, brother, si sana. So hey everybody, Kevin Nanjiri. Mnasalimiwa hapa hivi. So what do you think about Russian culture? Russian culture is good, nothing wrong with it. It's a good culture. Nothing wrong. Again, I'm not against it anyway. So no, I'm not against it. Russia culture is good. Hello, Albo, locked in from Langata. Huyu ni Kipkoech Amos. Unaona? Somebody said, you still haven't removed that pin yet? No, I haven't. I haven't. Nimesahau your story. So hapa ni wapi turudi kwa niaje big man, greetings. Eugene Abroad. Eugene Abroad. Hiyo jina inakaa familia. Eugene. Uko na YouTube channel ama? Kuna moja mtu hiyo na commentary. Eugene something. I'm actually thinking of quitting. Yeah, I'm true maze. Anza business. There's nothing I can tell you. Kuna vitu yani lazima you have to do them. No, you have to do them. Semaje? You don't need them Russian. People need to tap the screen. Fanya tu hivyo hivyo, by the way. Anza business. In the beginning itakuwa scary, but I mean people do it anyway. Unajua business ni tricky, by the way. Ni risky, period. Usijidanganye. Si, it's not easy, ni risky from day one. But you have to keep on it. Ukianza umeanza, endelea tu naye mpaka umalize. Inakuwa risky in the beginning for everybody. Hata mimi nilikuwa scary in the beginning. Lakini kama nisemaje, it's all or nothing. All or nothing. What choices? Kama una choice, what do you do? Unaona, what do you do? Failure ni inevitable, utafail. Unaona? Ni poa ujaribu, try and fail than not try at all. Sababu usipo try utaregret, utasema nilikuwa na hii idea. Especially utakuwa na idea fulani, alafu uignore hiyo idea, then somebody else will come through. Niko na focus, na kama nisahau kuchange focus. Man, nisahau. Jana niko why, nisahau kuchange focus leo kwa camera. Siwezi uliza, naona kama na lose focus kila saa. Recording itakuwa weird. Anyway, Siwezi uliza mtu. Nilisahau focus. Nikatumia kamera jana kudo parade fulani ya St. Patrick's Day parade. I was very excited. Ilikuwa low turn up, boo, ilinibore sana. Maybe because nilikuwa Minneapolis. So St. Paul labda itakuwa more. Anyway, tutaona vita do. Nisahau kuchange focus. Niko na shoot wide jana na hii kamera. Nimesahau kuchange. Msahau kila saa, sijui kwa nini. So mtrue ni aje? So people need to tap the screen. Oh, ndio hivyo. Oh, ni aje mzito? Niliwahi kutafuta ukanilenga. Cash King, wapi unikulenga wapi? Ulituma message? Kama ulituma message alafu reply. Usijiconcludie by the way. Muongee na watu kila siku. Simu ndio ile, nimeka simu hapa hivi. Simu ndio hii. Unaona? Ukinitafuta consistently, si ati kama if you can text, ndaku text back. Ukicall, nda call back. Inakuwa tu hivyo. Siwezi kulenga. How? Nakulengaje? Na namba ya simu kabisa nalipia ndio niongee na watu nda. Kwanza mwa niko more fun kuongea na watu kwa simu instead of hapa kwa live. Live lazima nijichunge hapa kile nasema. Cash King, ulisema nini kwani? Ilikuwa nini kwani story? Usini accuse bana. Mimi I like it. Nipigie simu uone. Ni aje mzito? Niliwahi kutafuta, ndio hiyo Cash King. Tutaongea story. Kama tujaongea tutaongea. Usidanganyi. Kinipigia simu? Ah, hiyo acha tu. Na keep kwa simu for 1 hour utashangaa. Juu huko ni freelance, kwa simu ni freelance. Unaona Cash King. Piga simu tena, acha kuni accuse tu. Labda wewe ndio uli give up, labda unajua kuna hiyo time difference. I think sahi kama to move 1 hour ahead, sahi Kenya ni saa ngapi? 9 ama 10. Kitu kaa hiyo. Na ni confuse kidogo juu from the last 2 weeks tume move up clock. Sasa tuko 8 hours from Kenya, which is ni time tu ya summer, si time origin ile tu 9 hours from Kenya. So kama ukini text kama ni jioni itakuwa afternoon hapa hivi, I could be tied down nafanya kitu fulani. Unaona? Oh, niko hapa St. Paul. Sasa angalia Cash King. Kwa St. Paul na hujanipigia simu. What the hell? Wewe unajua timing yangu yote kabisa. Unaona? Piga simu bana. Nikulenga saa ngapi bana wewe? Piga simu. Unaona? Tap tap tap, piga simu. Sema ni Cash King. Napiga, tutaongea the whole day. Unaona? Especially kama niko kwa job. Mu utaka hiyo vile tu hizi ma WhatsApp inapotea saa zingine. Sijakulenga. That's all I do. Unajua kuongea ni poa sana. Inasaidia sana kupata perspective ya mtu mwingine. Ulinifanya nikatamani trucking nikiwa Kenya. Hadi saa hii nafanya trucking. Salute brother. Oh, that's really good. Good, good, good. That's good. Ni kitu poa sana kudo by the way. Hata mimi haikuwahi cross mind yangu kufanya trucking. Nilianza tu kama mchezo. Unaona? Naona Edward Kim from Poland ameingia. Mwambie from Poland hapa niko locked in kama kawaida. Good job you're doing engaging us. Edward Kim ako Poland. Amekuwa tangu tuanze channel by the way, I think 2 years ago, 3 years ago. Musahau. Nilianza channel lini? 2023 January 24, 25. Oh, tuko the fourth year sahi. We are growing toward the fourth year. Tangu nianze hii story. So tunapambana na hii blizzard. Oh, hata mimi video ina come, sijui kama nimake video poa. Unajua kuna there's something hard if you're doing something. Kama tuseme if I'm nikitoa blizzard, niki clean snow, sometimes musahau kurecord because I'm focused on the job. Niki repair truck musahau kurecord because I'm focused on the job. Unaona hivyo? If somebody else was filming me while I'm doing it, itakuwa poa. Unaona? So Cash King bana, piga simu tuongee. Acha story mob bana. Yeah. Mimi ndalenga simu yako kweli mimi. Tutaongea mpaka uniambie naenda kulala. Muongee na watu the whole day. Unaona? So mko na how many inches of snow? But uzuri hii snow ni poa. Hii ni ile si ile powder, hii ni ile wet. Ita melt in 2-3 days. Ita melt yote. Though imemwagika. Ni hasira ile, labda tunataka kuswitch from winter to spring. Ile winter inakasirika. Haiamini, old man winter wants to stick around. So ndio hiyo. So nini ingine? Niko nimekava nini ingine? Nilikuwa tumeanza story ya ilikuwa ya Malcolm, alafu tukaingia mambo ya ndege. Ndege ni collection tu. Niko sijakuwa na check consistently. Na try ku build two fleet fulani hivi ya ndio ni awareness ile tu kama ni ki collection hivi. But anyway, ni fascinating. Musha vitu kama hizi ukikuwa na hobby, kama uko States for example, ukiwa na hobby ina make any inakupatia life inakuwa more interesting because you're looking forward to the next thing. Unaona the next thing inakupatia musa kama tuseme sema ukikula, kama umekula chakula uende ukule heavy, umekula heavy kabisa, umeshiba kabisa, the best you can do ni ile go for a walk for half an hour. Kwa nini? Itakuwa more productive because Itasaidia kudigest hiyo chakula haraka haraka, half an hour. Unaona hivyo? Because utakula looking forward to going for the walk, kitu kama hiyo. So ukikuwa na hobby, kama upenda kurecord, honestly speaking, upenda kurecord. Nisikia jana kuna hiyo parade ya St. Paddy's Day, has nothing to do with me. Sema maybe there's something interesting. Nikaenda downtown Minneapolis, nikapata parking, nikasema, "Hey, ni weird, napata parking. Weird." Nika set up camera. Ilikuwa turnout ilikuwa low, sijui kwa nini, maybe ni weather, sijui, ni weather, I think ni weather because kulikuwa na blizzard usiku, so turnout ilikuwa very low. Kulikuwa na nini fulani hivi pia ya celebration baadaye, nikaenda huko, nikangojea, nothing happened, wali cancel juu ya weather. Naona you never know what you're going to pick up from recording. So mujipatia ile, unajipatia something kama hobby every time you're looking forward to it. Kama usema nitakwenda kwa mambo ya ndege, kwa ndege, ubaya ni ile napata kama niko home, napata mtoi fulani ako na appointment, mwingine ako na hii, inasema kama ninge, kwa sababu kuna specific window ya time you can do things na siko available. Unaona hivyo? Hii nipatia morale juu kusema hapa hivi kwa kudo live, I can do live every day say kama niko home, lakini Monday unapata niko na watoi, so kama sasa unanisumbua na ni one day, je, Monday na Tuesday itakuwa noma sana. Unaona? Kwanza jana walikuwa wameishia story fulani ya ngoma ngoma hivi ya sijui kulikuwa na artist fulani alikuja hapa hivi, wameenda wote na watoi wote na madha yao. Ni mgoso. Mi si hiyo si type yangu ya muziki, zile muziki za ngoso sijui zile, sikuenda mimi. Walienda huko, warudi hapa midnight, so nilikuwa home. Leo sijui nini mbaya ananisumbua sumbua tena. Anyway, tuendelee. Kuwa na hobby ni poa sana. You have something to look forward to, inamaanisha hivyo. Kama hii story ya maplane imeni impress sana, niliget tu by accident nikaanza. So tunapenda okay, ishamaliza. So hakuna maswali, tumaliza live sasa. Hebu tuone kama kuna anything nimemiss. Tumeenda one hour, hebu tuone one hour, eh. So anything else wase, kuna maswali yote ingine ama tumalize? Itakuwa the shortest. Nimemaliza. Nimesahau autofocus, so na go in and out of focus every single time. Hebu tuone hakuna maswali yoyote sasa ama nimekaziwa. Kuna video moja nimepost jana ya snowplow asubuhi, time yetu asubuhi. The whole day TikTok ija release, sijui ilifunguliwa saa ngapi by the way. Mpaka nashinda siku hizi TikTok imechange, imekuwa America, imechange vibaya by the way. Ni kama tuna kazi wa maisha tena. Unaona? What's your take on living in the States? In what way exactly? In what my take? Like generally speaking, in what take living in States, Maisha States? Kwangu ni mzuri, sijai kuwa na, I don't have anything to compare it to besides kukua Kenya. Niko Kenya, niko broke, niko job, ilikuwa job ikuwa secure sana. Niko na job lakini ikuwa na ile ni kama huko sikuwa na ile itongaje upward mobility. Niko na kama for me to advance kwenda to the next stage ya kumake do, it will take me so long. Naona quality of life, I think overall ni poa. I have nothing to compare to. Naona ukiniambia tuseme kama compare to what quality of Nairobi, naona mu figure out as I go, kwa sababu ukiangalia kama hapa hivi saa hii, nyinyi wasee, swali kwenyu wote, furaha ya Murashia ni nini? Sijui virus. Overall muona kama niko poa, sijui kwa nini. Overall sababu kuna hizi vitu nilikuwa nazo hizi kama dreams, kama seme dream ya ku learn how to film. Over time nimekuja ku afford kamera yangu. Hii mambo ya live ilikam tu kama mchezo, somebody suggest fanya live. So overall life, Maisha States, kama channel inaitwa Maisha States, kwangu ni poa, siwezi complain, ni poa quality of life overall. Specifically kuishi hii state ya Minnesota. Minnesota is a very good state overall. Unaona? Juu ni kama au sema Minnesota vile watu sema, sijui kama ni ukweli kabisa hiyo sema kama ni state ya wamama. Wamama ndio yani policies zikikuwa made hapa hivi zinashughulikia wamama na watoto sana sana. So unapata ile overall quality of life inakuwa poa juu kama seme healthcare inakuwa covered, shughuli yani ile juu unajua ukiangalia kama kubuild society ina need wamama, unaona, ina need wamama sana. I think that's why unaona huyu rais alivamia hii state juu iko very different from the other states. Si matriarchy, si nini patriarchy, ni matriarchy in a way. Unaona, kuna mse fulani aitwa, nimesahau jina yake, alikuwa anadu radio asema Wanawake wako strong hapa, alafu watoto hapa wako above average. Kitu kaa hiyo. Yani kuna so many good things na hii state. Weather ni mbaya, kama snow ni mbaya, lakini kuna snow nje, niko kwa hao, kuna heat hapa. Hapa niko basement, by the way, na kuna heat. So musema quality of life overall si mbaya, iko poa kabisa. Unaona? Shida tu ni ile, man, hata sijui. I don't have nothing to compare it with. I wish weather ingekuwa warmer ama ningekuwa na njia ile job katika hivi, if I can move to the southern states for a while. Mpe na kutembea. Unajua ni hivi, nikienda kwa park sahii, for example, kutembea, mtu akutembea steps, I mean steps. Kama sahii nimejaribu, karibu nimalize, karibu ni close hii ring na hii ring na hii ring. So when you're walking kama ile just for leisure, au pay attention, utapata umetembea zile steps zako in a day, just you're enjoying the view. Yani uko pale nje, you're mingling, unaongea, inakuwa very, yani subconsciously. Ukienda kwa treadmill kutembea, uko very conscious, unaangalia time, uko bored, unaona, labda uangalie YouTube channel fulani. Kama saa ingine ukienda kwa treadmill, mtu tafuta kama podcast hivi, kama iko nini podcast ile unaona kitu interesting, alafu unaisikiza, so inakuto, but still you're not out there, uko kwa indoors. But overall quality ya life Minnesota, mi sikudanganyi, mi muji enjoy, I'm not gonna lie to you. Unaona? Nimeenjoy sana kuja experience juu all my stupid dreams niko nazo, the dumbest dreams, by the way. Imagine kitu kaa hiyo, the dumbest dreams you'll ever think about, kama kununua model plane. Unaona, mtu anaweza fikiria, this guy is crazy. Angalia ati Southwest, hii ni Boeing 737, mupe na maboeing. Hii ni hobby tu, by the way. I can do that. Imagine kusema ati ni kuimprove audio, ninunue kitu kama hii, kama microphone, I can do that. Kununua camera, I can do that. Kununua ile gari ati tunafikiria mambo ya gari ile what fits the kids, ni gari iko hivi na I can do that. Naona hivyo. So inakupatia quality of life. Hebu yani inakupatia quality of life ile sikuwa nayo Kenya, I'll be honest with you, siwezi kudanganya, by the way. Naona inakupatia, yani that's what it is, you feel like there's something to look forward to overall. Sawa. So FM, FMCSA na DOT gani poa, interstate ama intrastate? What's the difference? FMCS na DOT gani poa, interstate or intrastate? Mufanyanga my license imekuwa intrastate, within the state, the last 4 years, but sahii because vitu zimechange kidogo, nimesikia kuna job zinafanyika outside the state. I want before job ikishika kabisa, nataka kuchange license yangu ikuwe the way it used to be. Yani nifungue ile opportunity because hii uchumi ya sahii na hii economy vile huu, kuna matariffs, kuna nini, ni very risky. Lazima u make sure unafungua opportunities ikuwe wide because you never know. Naweza need tena kwenda kudrive over the road, sijui kama over the road, but niende out of state kudo job, unaona, kwa sababu business lazima business lazima ukuwe na cash flow consistently. Ikisimama unaanza kulose, unaona. So intrastate ni within the state, interstate ni over the road. It depends, by the way, sijui. DM13, ume divert from quality of life to FMCSA na DOT just like that. Umenithrow off kidogo. Sasa hivi nyamaza sasa. Kuna anything else? Tunaweza maliza live pia. Leo nimesumbuliwa sana. Do they expire or regular fees? FMC DOT una renew every 2 years. I think ni every 2 years una renew. Una renew every 2 years. Mona. Hi. A drink? She needs a drink still.
I can't get you the drink.
Isn't it every 2 years lazima renew? I don't have a drink.
It's in the fridge.
So una every 2 years una renew, every 2 years una renew. Alafu inakuwa poa hivyo, una renew every 2 years. Kama yangu yoga every February na renew every 2 years hivi. Alafu nini nyingine? DOT, interstate.
Go change the over.
So moving to Oregon soon. How is it over there? Sham, I don't really know. Lakini ni naweza compare Oregon ni kama country kama Midwest hivi mahali sisi tunaishi. Kuna Wangoso wengi than wa Afrika. So utakuwa sawa, unaona? So, utakuwa sawa. Just take her upstairs. She wants a drink. Get her to drink. She wants to drink. She's just doing stuff to get your attention and you're ignoring. I don't need that light. It's gonna mess up my settings. Just go upstairs. I'm only gonna be here for like an hour. No.
It's already been an hour.
No, like another hour. That's it.
You're really determined to mess up my day today. Are you paying back? Like a payback? Salimia wakili. Ndio hiyo wakili. She wants to drink. I watch her every day. I know. When she wants something, she wants something. If you keep ignoring, she'll act like that. No, no. Man, DMM. I'm in Iowa right now, just 4 months old in US. Tuanze vipi? Man D, when ulifly juzi juzi, tuna keep in touch kwa airport Chicago ama Man DMM. Ni wewe ama? This is risky. There's a lot of stuff over here. Can you come get her? I don't know what she's touching.
No, she's good.
Okay, try and get her. There's a lot. This is
Come, Drinky. Drinky upstairs. Drinky.
Just get her a drink.
Drinky. Drinky's upstairs. Drinky.
I'm here last year, last November. Si ni wewe man ulikuwa umenipigia, tulikuwa tuna discuss ulifly from kuja Chicago alafu ukaconnect to nini, to Iowa, because Iowa si big. Iowa ni ocha ocha, by the way, to be honest. Sijui kama kuna international airport Iowa, kuna connection yani. So watu wengi huingia hapa hivi Minneapolis tuko na international airport moja. Si busy sana, but because tulikuwa na major airline hapa hivi, iko na direct flights. Kuna flights, I think ni daily to London, daily to France, daily to Japan, daily to Seoul, North Korea, ama South Korea, South Korea, Seoul. Oh, ni wewe, man DMM, ni wewe basi. So ushapata job ama bado? Ni polepole, ni process to trust the process. Usiharakishe sana. Utawish. Unaona, najua ni stressful kuja kama ni mgeni. Na kwa time yangu mimi nilikuwa, I was very impatient. I couldn't wait nianze job. Umeona, nikianza job nikasema, "Oh my goodness, I wish ningengojea." Lakini ile you have nothing to compare that to. Ukikuja kama wewe ni mgeni, kuna vitu mob hizo happen. But mi kuna wish tu, I wish ningekaa home more. Unaona, I don't know. Anyway, utakuwa sawa tu, sijali though. Mi sijui nini mama leo. She's back. Hi. What do you need? Do you want the phone? Let me just give her the phone or something. What's that? What's that? What's that? Here, here, here.
No, that is stuff is in there. I got her drinky. She's
Go outside. She loved the snow. Just take her out there. No, no. I know. I'm doing a live. I'm not allowed to have kids on TikTok. It's like a adult channel, kind of. So I'm not gonna have her. They'll shut me down. They will shut me down. You know that. That's why I don't want her on the screen. The channel is like for adults, not kids. Goodness. Kuna kitu inamsumbua leo. Naona. Sijui nini. Yaani muka na mtoi anyway. Checking from Kuwait big. Sijui nini mbaya naye. Naona. Kuna hao ni kubwa, kahao ni kubwa, kuna room everywhere. Naona ame rearrange kitu jana, kasi naona. Haezi saizi ongea Swahili, haezi. Ndio naona naongea Swahili hapa hivi sahi sahi. Ukikuwa nikibring mtoi aonekane hapa kwa screen for ndashutiwa down. Hiyo ni haraka sana. Kuna vitu kama una drive alafu una drive, you're driving actively na uko live, watakushut down. Unaona? Akona story fulani sijui nini, but na try kufigure out nini, kwa sababu jana walisema wanaenda mahali wakaenda. Akasema sawa, nyie endeni tu. Akasema hakuna shida, na kana mtoi. Akana na mtoi. Sijui nini mbaya, yani mimi nilienda asubuhi nikamaliza shughuli yangu kama unaona? Na vile nimefukuzwa, hii background ni different. Hii mara ya kwanza leo nafanya hii place hapa hivi. Unaona? The first time nafanya hapa hivi. Juu nimekuwa rearranged. Hata ni bahati, labda itakaa different next week juu nime makeshift tu. Nimesema tu whatever. Anyway, unaona? Miti sahii mchana, sahii mchana miti. Miti gani mchana sahii? Unaona? Hata sijui bana, sijui. Naona. Ni kitu musema hivi, nakuja hapa chini nafanya masaa kama masaa 2 hivi, nafanya mambo yangu namaliza. Alafu tunamaliza hiyo story. Lakini leo ni kama anaachilia tu mtu huyu akuje tu. Anamwachilia tu. Unaona?
Kila saa. So let me settle then figure out where to start. Man, nini, man DMM ni hivi, hizo story kama kuishi Iowa ni place poa kama unaingia shule, ni place musema hivi kama una move, okay, najua uko na hiyo option kukuja, maybe your host anaishi Iowa, ukam kama a new immigrant, advantage. Nishaongea na watu wengi sana by the way, wewe sio wa kwanza hata. Once ushapata job, umestabilize, move to a bigger city. Kama saidi kuuliza unaishi which city in Iowa, hebu niambie which city in Iowa unaishi wapi? Which city in Iowa? Nakwambia juu kuna Iowa City, Iowa, kuna Des Moines. Enda kwa DJ Voice, anaishi Des Moines, mtafute, ako TikTok, alafu anakwambia akona watoi pia. Lakini ukiishi kama immigrant, advantage ni ile always tafuta ile big city, kwa sababu big kuna more opportunity. Na ukiangalia map ya elections, kama map ya elections hapa States, map ile ya election ile, kama sasa tuseme elections ya last time ilikuwa ile general elections ya president na nini, ukiangalia most of America iko red, iko red. Yani unafikiri labda the whole of America kuna watu wengi more immigrants, I mean kuna watu wengi weupe than watu, yani kuna more Republicans than Democrats, jiko red everywhere, umeona? Okay, but maps don't vote. Unajua hivyo, mtu asema hivyo, maps don't vote. Ni ile kama sasa hapa Minnesota kuna hii ni Twin Cities, kuna Minneapolis, St. Paul, Twin Cities, meaning kuna two cities across the river Mississippi. Kuna ni St. Paul iko east, Mississippi iko west, I mean Minneapolis iko west. So there's more opportunity. So watu wengi hapa wale so vote ile presidential election, we live in the cities, that's it, in the cities. So kuna more opportunity. So man DMM, ukihama kwa big city utashangaa utapata tu job ndio hiyo, unaona? Actually, I'm telling you, kuna more than, sijui kaambia nini kabisa, kuna so many jobs. Alafu once umeanza kuona hiyo do inafungua more opportunity because now you can evaluate. But when you're new, sometimes hauna hiyo information, unaona? Lazima utake steps. Tulia tu kwanza, jipatie kama one year hivi, unaona? Very informative team inajaa polepole day one. Team gani? Team gani? Cope, polepole. So by the way, juu green card inachezanga na mtu wako wa D and A, niaje naweza rudi shule nikiwa na D, please? Nichezanga na mtu wa, oh, Sir John Garv, green card waangalianga hata ni high school au sema tu, did you finish high school? Hata waangaliangi grades. Yani they want you kuja hapa hivi because ukiingia green card ni kama msema high school, unaona? Kama you're 18 basically, kama uko ukupata green card, wataka tu ile ulisoma ukamaliza high school, yes, ilikuwa imeishi hapo hapo, unaona? Inawezeka hawaangaliangi hata grades by the way. Ni they want to, mtu ako, you're coming here to live and work, so wataka ile mtu, ule mtu ako na ile age ya kufanya kazi. Na kama uko 18 uko na advantage because after one year utakuwa resident, 19 utakuwa resident. Unaweza hizi mashule utapata discount because international students au lipa more than residents. Did you know that, by the way? Most of hizi biashara za nini, hizi za colleges, they make money from international students. Kwa nini? Because au lipa twice the fee. By the way, that's only very expensive. Ndio ukisikia kama shule ni expensive, kuja hapa States ni expensive, you need to have money, that's true. Lakini once umeingia hapa ndani, suppose wewe ni student, umekaa one year, upata ka mtu ka girlfriend, umeoana, umekuwa yani raia, umpata green card, after one year unakuwa resident, fee na drop, unaona? So ni mwambia wase ka uko na intention ya kuja hapa kusoma alafu urudi mtaani, urudi Kenya, pata mtu hapa muoane, uendelee na maisha. Make this place your home. Ukishapata degree itakuwa poa hivyo because ita open up more opportunity. I'm telling you the truth, si uongo kabisa, ni kweli kabisa. Si mimi nilisema, angalia sheria useme hivyo, kuna hiyo sheria, unaona? Utaoa mtu, utapatia makaratasi, alafu maisha itaendelea bila shida, unaona? So once umeingia hapa hivi, hiyo 4 years ni mingi sana. Useme ati bado nalalia masikio sa oh, mtu ati mimi sitaki kuolewa mpaka nifike 30. Believe me, kuna hii state kuna marules fulani kadhaa kadhaa, kuna hii na hii na hii na hii. Yani kuna tuseme kama you have seven options, mlango nne, mlango seven. Kama uingii kwa mlango moja, you're out, utajisaidia sana. Hebu tuone semaje, green card lottery itafunguliwa, itafunguliwa, I'm pretty sure. Juu last time kulikuwa na government shutdown. Mpokee salamu from Galena, Alaska. Alaska. What are you doing in Alaska? Village life, but cool. Working here, still new, figuring out life. It's very interesting. Alaska, kile muje tu Alaska, muje Alaska Airways, ndio hii Alaska Airways. This is my model Alaska Airways plane. No, hii Alaska Airways. Muje tu Alaska na Alaska Airways. That's it. Sijaenda huko, by the way. One of the states sijaenda ni Alaska na Hawaii. I'm yet to. One day, one of these days naenda huko hizo ma states. Alaska. Interesting. Make videos, no. Woman becoming. Make video. Tuambie, tuonyeshe tu how it looks like. Just short, hata usiongee, watu upo kuongea. Mimi muongea because when I'm nigundua hivi ni kama I learned from my kids. I got something called show and tell. Show and tell. Umeona? So mostly pata hivi, the things I find interesting, I show and tell. You are a strict husband. Anasema elite world. I'm not a strict husband. Unaona? Kudeal na madem ni ngumu sana. Anataka kunisumbua tu leo. Ilikuwa jana hivyo. Sijui ni nini. Walikuwa wameenda mahali jana. Niliwacha waende. Nisema tu mimi siendi, endeni nyinyi wote. Unaona? Endeni nyinyi wote. Wakaniwacha kwa hao. So if you live in Iowa, look at getting into home care business. Is the Iowa dude here married or single? Or does he work in healthcare? Virox, he just moved in like 4 months ago. 4 months ago. He's a new guy. I have his phone number. But host wake anaishi huko. Sawa, I'll make more videos. Oh, please, woman becoming. Hata usiongee, hata kama ni vertical, post to TikTok. Tafuta tu content. Your TikTok ni very simple. Auongee, you don't have to introduce yourself. Actually, ukifanya ile su YouTube, mwaga ni kama niko more, my videos iko more, nimelearn ku make video through YouTube side ya vitu YouTube. So kuna ile introduction, context, nini nini. Sijaienda film school mimi, but ile tu vitu nimelearn from watu ni ile, what you do ni ile una create ile, you have to tell people where you were. Sawa. So utaanza na wide angle, alafu zoom in, useme niko hapa nafanya hii na hii. Kuna ile kama wide, alafu medium, alafu tight. Sawa, hivyo tu. So anza na hivyo, wide view, boom, medium, tight. Hiyo ni mtu make video. Unaona, una make video na unaanza ile niko hapa, ile kama iPhone una zoom out iPhone wide. Kama unatumia kamera, kuna hii kamera ziko wide. Kama hii lens natumia ni wide, hii ni wide angle. Ita show all the details. Alafu uinarrow, uinarrow, umalize hivyo. Alafu useme niko Alaska. Weka, piga picha ya sign. Hata usiongee, post hizo video, utaona tutaenjoy vibaya. Do you know how long it takes before nikuje Iowa, nikuje Alaska? Hata sijui ni lini. Mu plan hivyo, by the way, for ile kwa ile sijui kama mambo bado iko hapa nasikia story yangu. Musema hivi, kama ingekuwa ti kile mimi mutaka niseme hivi, hii mwezi niende kwa, kama tuseme niende, suppose example, tuseme niende kama tuseme California, nianzie Sacramento hii weekend, nirudi home. Next weekend niko hapa hivi. The following weekend tena nirudi California, niende LA. The following weekend nirudi nikae hapa hivi. Mtu nisafiri, nianze kwanza the closest place. Nisafiri one weekend nirudi. Alafu nikidocument hizo travels zangu. Umeona hivyo? Hiyo ndio story ya Maisha States ilikuwa hivyo, Maisha States. So kama niko California, Cali, LA, if I know somebody, nikimmeet, sawa, tunaweza meet for a few hours, aniambie what they know about you, alafu turudi. Kusafiri. The only difference ni ile watoto wangu na mama, hiyo si story yao, au taka vitu different na mimi. That's why channel yangu mimi hufanya peke yangu. Lakini hiyo ndio ilikuwa more exciting. Kama sahii juu sababu kwa Alaska naweza panga ni 4 hours flight, I think 4 hours flight. Natoka asubuhi nirudi jioni. But ita make sense kama sijalala huko, nenda hoteli nitembee nirudi. Kama 3 days hivi kila weekend. Sema kama ningekuwa nime establish business yangu before nikuwe na watoi, ningekuwa nasafiri vibaya sana. That was the intention from the beginning. No. Kuna conversation inaendelea hapa hivi, tuone semaje. Woman becoming iko ikiwa mbaya, ingia inbox tusaidiane. Sasa fanya hivyo DM13 ya nini ya Alaska. Sawa, I'll make videos. Oh, please make videos. No. Anything, anything, unaona mwaga funny sometimes naingia kwa gari yangu alafu na record nikidrive. Sawa. Mufanyanga hivyo by the way. Labda tu TikTok hawajui sana. Mu record kwa gari yangu every time. If I have something to say, ndaongea kwa gari nikirecord nikidrive. Unaona? Because hiyo view ile somebody else ule hajaiona, maybe you've never seen barabara za America zinakaaje.
When I'm making my videos, mu prioritize ile kamera. Kamera yangu ni tatu, mwa kamera tatu, ni learn kwa wase three camera system. So kuna kamera A inaangalia barabara, kamera B inaniangalia mimi, alafu kamera C iko nyuma ya gari, maybe hapa hivi nyuma ya gari. So mu buy kama uza buy GoPro tatu zinafanana ama ile any camera zinafanana ni poa juu ikeep ile picha iko consistent, alafu ile pia framing iko consistent. So as I'm driving and I'm talking, utapata everything inaingiana because ni kitu yani ina work out because people wanasikia kile mimi nasema, but at the same time if they don't want to listen to what I have to say, juu ni naongea tu story zangu kivyangu, ni too boring, angalia barabara. Unaona? Kama every time I drive downtown Minneapolis, mu record. Kwa nini? Because nikuja hapa hivi, one of my biggest challenge nikuja hapa States ni ku drive downtown. Niko msana niambia kuja downtown to meet wapi? Oh, naanza kusweat juu sielewi inakaaje. Alafu the next time nikatumwa downtown na truck. Okay. Woo, niliogopa vibaya because si Nairobi, you think Nairobi City ni kubwa? Uh-uh. Chukua Nairobi City times 4. Imagine 4 times Nairobi City. Nikuja nikaangalia map hivi nikaona, hey, ni very easy by the way. Kuna streets na avenues. Simple. Unaona? Sema okay, which is the midpoint? Hii place na issue inaitwa Hennepin County. So kuna Hennepin County ile hapo ndio Hennepin Avenue. Hiyo ndio one of the main. Ni kama approximately inaenda north to south. So kuna avenue na streets. That's all you need to know. Kama jana nilishia hivi, nilienda kwa parade ya St. Patrick's Day. Nikasikia inaanzia Nicollet. Nicollet ni very important. Nicollet na 6th Street. Alafu ina flow mpaka 12th Street. Kusema aha, I know what to do. So ni kuingia Minneapolis, nilidrive on the 12th Street. Nikakaribia Nicollet, nikapark right before Nicollet. Unaona hivyo? So I understand hizo barabara hivi. Juu most of the barabara ni one way. Moja inaenda east, the next block inaenda west. Next block inaenda east. Kama fifth kuna train. Unaona hivyo? So once umeenda kama 3, 4, 5 times unaweza kuunderstand. Alafu inakuwa easier. Ukisha figure out downtown hivi, that's it. No, uogopi tena. Because mtu anaogopa sana because ni you have to punch fear in the face kudrive kwa hizo places. That's nasema hivyo. No. It looks like if you live in Iowa, okay, hiyo ni YouTube. Mambo Albo, leo studio imechange ndio kuingia bro. Nimefukuzwa bana. Nimefukuzwa. Hata sijamaliza ku set up, nimefukuzwa. Nimekata kamera hapa mbele yangu nikakaa chini. Nilifukuzwa, they're pushing me out. Unaona? So nimefukuzwa. Inakaaje? Iowa is opening up for adult family homes business. So fanya hivyo, huyu ni amekaa kwa 4 months old, but ina open up. There's a good business. Though mi siwezi fanya, mi sijui. Mi mambo ya hospitali, nursing, I'll do it for the money. Lakini roho yangu, I'm not good at that. Mi ndakuwa mgonjwa nikienda kwa nurse. Unaona, sina hiyo roho kabisa. Albo, huku nitumia, oh, no, but musahau kila saa. Hiyo package niko na hiyo receipt naitafuta. Juu nipiga picha sijui na nipiga picha hiyo namba naangalia. Ilifaa tu walisemaje the last time ni check walisemaje? Ama labda imedelay sijui. Baada kutumia hiyo namba, please nikumbushe. Musahau hiyo kitu kila saa. Ndio niko naye pale kwa meza tu. Unaona? So hebu tuendelee mbali kidogo turudi kwa nini. So make videos, itaitwa Woman Becoming. Make videos please za Alaska. Hiyo place ni poa sana. Believe me, kama kwa naishi huko hivyo, akia nani. Woo! Na hizo ni video uza make video kwa sababu si kila mtu anaishi huko. Hii ni place yani maybe utakam kulearn baadaye. Naona. Oh, Gapuri, hi everyone. Niliona hiyo comment kitambo na nimesahau. Women Becoming, ikiwa mbaya ingia inbox tusaidiane. DM13. Unaishi pia Iowa ama nini? Naona, by the way, ukisoma CNA inahitaji school certificate. I don't know exact CNA certified practicing nurse. Kuna requirement fulani. What?
CNA is certified nursing assistant, and they get paid like $10 an hour.
I don't think una need certificate, unapo certificate ndio, lakini ni kama entry level ya nursing. So Sir John Gravinson, nope, just apply within states. Oh, haha, apply within states. DM, thanks. Kuja sasa kuna one of us Alaska. Make videos please. Nakwambia hivyo hata the most mimi sijui kwa nini nasema hivyo kwa sababu zile video mu make by this saa zingine hata siku nyingine kama juzi nime fly drone nikichukua sunset. Imagine sunset ilikuwa ile yellow beautiful, nikaichukua sema okay, haina context by the way. Sasa nikipost Naipost wapi hiyo video? I'll just keep it. Kwa nini? Because na nilipost ile after snow imemelt. Now that nimesema nasumbuliwa na Vini, wapi hiyo video tu? Okay, sawa, naipost baadaye. But ile context ile, just make video alafu post. It doesn't matter. Juu ile moment una experience, somebody else will learn. Unajua kama mimi nilifanyanga specifically, nikifanyanga video musemanga hivi, I'm doing it for my audience wala wanasikiza Kiswahili. Umeona? Yes. You have boo boo?
She wants your attention.
I don't know. Do you want to play in the snow? Kuja sasa kuna nakuja. What happened? I don't know.
She wants your attention.
I got a boo boo?
Oh no, does Daddy have a boo-boo?
I have a boo boo?
What happened?
I don't know what happened. It's good since the cost of housing is low compared to Washington State. That's true. Ni ocha ocha kikiasi. Kama nikibuy, nikienda kuinvest na house rental, nda invest anywhere anytime. Hata Iowa sitaki kujua. Bora kuna nini, kuna hiyo passive income. Mwifikiria vitu sana by the way. Kitu sijafikiria ni ile niko na hiyo.
Oh, see, you got
That's metal. That's metal.
Okay.
I should put those things away. So it's good since cost here. Yeah, Iowa ni cheaper by the way, ni cheaper. Hakuna competition kama ya big cities. No. So Albo, how much does your truck consume diesel in terms of gallons? Kama 60 gallons a day, ama it depends on the job. Job ikikuwa late sana. Kwa sijai niko na 100 gallon tank. Sijai maliza ever ever. Shai do 12 hours. But ile truck ingine ile side dump hiyo niko na kama 150 times 2. 150 times 2. So 150 time moja nishamaliza mafuta bado nika refuel. Man. Here. Here. You want me to have it?
No, she wants you to stare at her.
Okay. So mzee, how long did it take you to make friends venye ulifika huko? Ilianza hivi Kifaru 4. The first job nilipata ilikuwa kwa store ya Walgreens. So Walgreens kama cashier utameet watu. Of course, si hukuwa na Waafrika hiyo place when you get job, but a couple of blocks from your job nikapata kulikuwa na ki restaurant ya wa Ethiopia. Alafu juu wa Ethiopia au za vitu za East Africa, nikataka kujua watu polepole. It takes a while, but unaishi wapi by the way, Kifaru? Unaishi wapi? It depends. Mi nilipata job yani ya kwanza ilikuwa place neighborhood ya watu weupe peke yake. But sikuwa nachagua because nili apply my job, hiyo ndio job ya first waliniita. Oh, Massachusetts. Man, huko sijui poa, I've never been there. But hebu fanya hivi, tafuta siku hizi kuna nini, kuna ma YouTuber wako nini, wako unaishi Massachusetts, kuna watu wengi Massachusetts, kuna besi yangu kama wawili watatu hivi. Unaishi wapi? Worcester. Ni Worcester ama au sema kitu jina kai sijui kai na jua huko. Kuna watu wanaishi, kuna mahali utapata kuna Wakenya wengi. So kile unafanya ni hivi, kama unaishi mbali, tafuta job mahali watu wa home wanaishi. Alafu mta interact, alafu utajua even mtu jichanua by the way. Kama nilipata job ya first ilikuwa Wangoso tupu. Alafu nika make my friends, but yule friends wale mnajuana tu hivyo ovyo ovyo. Alafu mara ya pili nika make nini? That's a chart. Nika make mabeste wawili, nikakuwa nikaenda job ingine ya pili nikampata wa Kenya. Wale pia wageni wageni pia kwa students nini, ika broad ile perspective. What? Labda shida leo. So basically ukishajua watu kusettle months ilichukua how long kusettle months na years? Kama 1 year hivi. Hata si hivyo. Once that's heavy. That's
Yeah, let's go cover some more.
Here. Are you scared? She will. There's a lot of stuff. I'm just, it's not, I don't know why you're not helping me out.
I've been helping you out. It's just taking too long.
No, I usually do 2 hours. It's like an hour, 40 minutes.
That's too long. She's two. She wants to be down here.
So basically, ulichukua how long kusettle? Okay, DM13, once you may get job, for example, upate job, it doesn't matter how much it pays. Uko na hosts, alafu najua uko anxious. Ukishapata job, now you have your own money. Alafu the next thing itakuwa utaenda kama utaanza job, ununue maybe kagari tu, gari tu fulani ya ku point A to point B. Tafuta kama church hivi, kama ni msee Mkristo, usichague denomination, enda tu kwa church yote. Uzuri watu wa church ni hivi, wale wase ukivolunteer kwa church unapata yani ni kuna wale wase, okay, musema hivi, to be honest, ni community ile kama local community. So tafuta kama ka church hivi, enda volunteer huko. Suppose kama wana kuvisit watu, enda visit watu na hao. Kama wanaenda kuimba kwa nini, kwa mimi niko very awkward. Tunaimbia watu kwa man, unaimbia wasee kwa group home, sawa, volunteer. So ukiwaimbia unaangalia waji hata hujui song. Ina build polepole, ina build polepole. Juu ukikuwa peke yako utakuwa very anxious. Unaona kama nimekam US, life yangu ija peak, what am I missing? Unaona, what am I missing? Once ume get job sana, kuna purpose. Unaamka unaenda mahali alafu unarudi, alafu next thing ununue gari. So now unaweza amka uende job, upitie kwa store uchukue maziwa na mkate, urudi home. Alafu ukue uone kuna event fulani, uende uattend hiyo event. Kama nilikuwa nafanyanga hivi, once nigundua how to buy things ile kwa store, hii side kuna fruits, vegetables na nina makuzo na nini nini. The next time naenda peke yangu, alafu nasemaje, kama hii store kuna so itwanga hapa hivi Cub Foods, itwa Cub Foods hapa kwetu hapa hivi. So nikienda kwa, tuseme niko naishi Hopkins, naenda Cub Foods ya St. Louis Park, naenda Cub Foods ya Golden Valley, Cub Foods ya Maple Grove. So ni kama I'm doing the same thing, the same store zinafanana, but a different city. Kwa nini? Ndio ni drive ni kuwe familiar na hiyo barabara. So pata, alafu ukapata one of my managers alikuwa kwa hiyo store hiyo Walgreens, akaniambia anaishi Minneapolis, she's never been to St. Paul for like 11 years. Namuuliza how, ati ana shughuli ya kwenda huko kabisa. Naambia mi huenda huko hivyo kama every weekend I'll just drive around. Unaona barabara ndio hii, unaona, alafu unasema hii barabara ni bypass, unaanzia hapo una drive the whole bypass wewe mwenyewe, umeona? Anisha record video kitu kama hiyo. So once umeenda place the first time, alafu umeiangalia unakuwa familiar, then unaweza sema swali. Kama nilianzia kama nilikuwa store clerk, cashier, ile tu na check watu out, ile click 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 na ring mavitu, alafu na clean kama maji imechafuka. Mtu akimwaga, kama mtu ameingia na snow, ile ice anachafua floor, naenda nachukua na fagia fagia. Hii ni kawaida, job za kawaida. Ili ni open up. So I made some friends, people were curious where I'm from. Kama Africa, nafikiri ati Africa suishi kwa miti, juu ya miti. Sometimes nasema, Yeah, we live in a tree. Actually, my family, we have a big tree. My dad's on this side, my mom here, then we all live above the tree." Unaingia na hiyo joke tu, wana joke joke, nasema ati unaambiwa ati let's go out for dinner. Unauliza, "What are you gonna have for dinner?" Nasema steak. Aujui steak ni kuna medium rare, kuna sijui well done, vitu kama hizo. Enda out, enda out na wasee, enda tu, alafu kula, alafu mrudi home. Kama kuna activity hizi ma social events, though kwa winter sahii iko slow kidogo. Hizi vitu mudu unaenda car show, kuna car show, enda car show, unaona, enda tu kwa car show, uone car show, uzunguke zunguke, utapata msee, mnaongea hivyo tu, unaona. Kama uko na whole camera, actually one of the best thing kuenda kwa hizi ma social events, sasa leo kuna camera, is like you draw people to you, wanakutafuta, unaona. Sijui kama ushai notice, sometimes mu edit zile, sitaki kushow wase unnecessary. "Oh, what kind of camera is that?" And I'm, oh, mnaanza kuongea ongea, unapata kumbe anajua story ya camera. Ni ile tu ameiona, imekuwa a conversation starter. Jana niko kwa mall, by the way, nilienda kwa mall jana, alafu morning niko kwa St. Paddy's Day, niko naongea na watu, niongea na makarao polisi, tukaongea ongea nao, wakaniambia kuna mmoja kwa Mwafrika, mwingine Msomali, mmoja wote kabisa, unaona. Ni sijui kama post hiyo video, ina make sense kweli, naipost tu randomly, maybe kwa Facebook, Maisha States Facebook utaiona. So enda kwa social events, but inaanzia wapi? Get your money, a little bit of money, si pesa mingi. Hata ukisema $9 an hour, it takes you some, unaenda unarudi. Sijui kama kuna job DM13 ama akona job ama ni nani, niko nani DMM nani alikuwa nasikia wa Kenya but siwaoni. Utawapata Kifaru, Kifaru 4 utawapata wako, unaona. Anza na TikTok wa inbox wase TikTok. Mi nikuja hapa hatukuwa na TikTok, hatukuwa na YouTube, ilikuwa lakini ilikuwa sijui ni 15 minutes videos. Ilikuwa Facebook, I think ilikuwa Facebook. But But Facebook ikuwa vile iko saa, ilikuwa tu watu wanapost vitu, wanasahau mapicha na nini. Enda kwa social events. The easiest ni, oh, Lily Beth saisi vipi? Habari ya leo. The easiest ni church. Church unajua ni kitu very predictable. Yani kama kuna nini saa na wa inbox, alafu wanaambiana tupatane ama anything, naona boss uko Dallas, Texas, anything, kuwa tu social. Sema tu hivi, kwa sababu unajua ubaya States ni hivi, Kenya kwa social ni very easy. Kama sema huwezi jua kama kuna ubaguzi kama uko Kenya. Kwa nini? Maybe kuna ukabila Kenya. She's back. Kuna ukabila Kenya. Umeona? So kuja hapa hivi kuna ubaguzi. So jua kitu moja, ukienda mahali yaani utajua wewe ndio mtu mweusi pekee kwa hiyo kitu umeenda. So utakuwa wewe ndio interest kwa watu karibu mtu mmoja atakuongelesha hapo hivyo. Unaona, hivyo hivyo. Muanzanga hivyo na camera. Naanza, "So are you a journalist?" Nasema, "No, I'm just doing it for fun." "Oh, really, really?" Another conversation. So what are these pictures for? Naambia tu, "I just like attending events, social events, na document." "Oh, yeah, are you a YouTuber?" Nasema, No." You, of course nikiambia sasa, "Yeah, I'm a YouTuber, lakini I speak a different language, Swahili. Have you heard of Swahili?" "Oh, like Simba?" Like, "Oh, yeah, Simba, yeah. So are you from Kenya?" "Yeah. Oh, my friend, my wa try kuconnect na wewe ile itakuwa something the most awkward, lakini ni ile mkiongea nao tu kama dakika kama 30 hivi, ile curiosity ile itabring ile social aspect, alafu utakuwa confident polepole. Umeona? Kama mimi nikuja hapa, sema tu kweli kabisa, najaribu kuficha ficha vitu. Kiliniokolea kabisa hapa kuja States in the beginning ni kuongea na ma aitangaje, sema ma charges na manyonyois, sijui jina juu ako hapa hivi, sitaki asikie story. So ilikuwa mtu anakumeet, alafu sema tuende tukakule, mnaenda sawa hivyo hivyo, mkienda mnajuana, unajua mabesti yake hivyo hivyo, inasaidia. So mi sema tu hapa hivi kuna mabesti lazima ujitafutie, ni kama unataka kubuild social network yako ama kukuwa smart kabisa. Niko nani huyu kifaru hapa hivi, anza kumake video za TikTok, sema niko hapa, niko Boston, alafu mi nda like, alafu nda share, alafu sema tafuteni umse. Yani you have to create your social network huko States. Who's gonna do it for you? Hakuna. No. Kama niko okafikiri ati mimi ni sasa sema hizo words, mama iko hapa, ilikuwa easier for mimi kupata mademu juu wako curious. Wanasemaje, watakujua umetoka wapi, ulikuwa unaishi wapi. Chali hamtaongea sana. Kama ilikuwa tu msee fulani nilimeet, alikuwa kama producer wa mangoma, akaniambia, "You make my beats." So kaambia, "Naweza buy hizo mabeats?" "Eh, kwa nini?" Niziplay kwa gari yangu. Akaanza kuniuzia mabeats hivyo hivyo. So bani ile akanibringia mabeats every week, anataka ninunue. Nikaona huyu msee ni waste of time, ananiuzia the same CD, nasahau. Kumbe alikuwa msee alikuwa anachoma, naona alikuwa anachoma choma sana. What's that? Let me see. Give it to mommy. She has something else, metal. I don't know, some metal thing. So unajicreate your social network. I mean, come on. Ama tafuta kazi, tafuta job kwa gas station. Watu pitia huko kila siku. Umeona? Niko poa, labda wewe. Hii story ya green card ni kweli. Yeah, unajua green card ilikuwa passed na Congress. Congress ndio ma lawmaker, legislature. So ikikuwa iki miss last year, ni sheria lazima ifanyike every year. Juu green card iko na purpose. Purpose ya green card ni kuwacha watu wa immigrate hapa States, wale wako na low levels of migration, ma immigrants. Sijui kati ni immigrants, despite what the new administration says ni ya immigrants, naona. So unapata ni law kama ilipita, kuna cities zina need watu fresh every year. Sawa. Leo usiku uko na one amenifukuza hapa hivi kwa nini?
She's saying take down.
Take down.
K-pop Demon Hunter.
Sasa hata sijui tumekaa how long. Okay, namalizana na masaa 2 hapa hivi, hebu tuone.
It's been 2 hours.
Almost 1:53.
Cannot. She wants to be over here. I cannot, like, I'm not gonna make her kick and scream and
Okay. Sawa, kile nafanya tutamaliza hapa hivi kama kuna swali lingine. Ila imekuwa
I was at a 4 freaking hour concert yesterday with her.
4 hour concert?
I was sleeping watching football.
Me?
Yeah.
No, I wasn't sleeping.
I was watching a podcast, Michelle Obama's podcast. No, I don't know what I was watching yesterday for 2.5 hours. No, not Peppa Pig. Oh, niko na watch kuna podcast ya Michelle Obama na Michelle Obama and Craig. Mungu na watch hiyo podcast once in a while. Alafu na ule msaitonga anyway. So kama kuna tutamaliza baadaye. Hii imekatisiwa, hii imekatisiwa. So what I'll do ni ile naenda upstairs ni edit video ya snow ama ni post leo, sijui, ni video too short sana tuki clean snow. Una vile kume snow hapa hivi. But msee wangu, DM, fanya hivi, yani create your own social circle. Usikuwe too close na watu pia. Unajua hawa watu hawa weupe si marafiki wako ukweli. Ni ile, sijui semeaje, chunga wasiku nini, hata sisi sema hizi vitu saa hii yuko hapa. That's another cable. Chunga wasikutumie vibaya, kitu kama hiyo. Kuwa na nini, kuwa na social circle, lakini usi invest sana nao. Nataka hivyo kweli kabisa, kwa sababu watakutumia vibaya saa zingine. Nakwambia tu one of my experiences. Unaona, kama mimi niko na deal na watu walikuwa wanataka, ndawaambia story baadaye, hata siwezi sema iko hapa, kuna vitu siwezi sema, but ni ile ukianza kuwa na social circle, usikuwe too invested na watu in the beginning, juu itakuwa na nini, umewezwa leo, kabisa kabisa, itakuwa goodness, itakuwa naongea story na make video niwaambie baadaye. Hii itakuwa specific, unaona, na make video baadaye, alafu niwashow exactly kile namaanisha. Nikumbuke na hii swali naendelea naye. Hii lazima niongee kama niko peke yangu, si kama niko na kila mtu hapa. Sasa, oh no, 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 don't touch that. Oh my goodness, where's the cover? I say, that's gonna mess up my audio. I don't even know if sawa se hii story naongea baadaye. Na kwa hiyo swali, ebu
What you wanna sleep?
DM13, na kuna DM13 ndio kwa Boston, unaona?
How about
Leo hata sina bahati, hakuna kitu naweza sema. But hizi vitu ningeongea very comfortable kama niko peke yangu. But kama yuko hapa, acha tu. Unaona? Sawa. Anyway, tuendelee tu. Leo itakuwa mbaya sana. Leo umesimamishwa, lazima iishe mapema. Nimemove, unajua, kitambo nilikuwa nikikaa hapa hivi nafunga kila kitu. Unaona? Wameleta balaa. Sasa sawa tu. Anyway, I say, naongea story baadaye na make ile kama niko peke yangu niwaambie exactly what I mean by that. Ile ki overall hivi na Kiswahili itakuwa easier. Sawa. Lakini build your social circle, alafu let me move these expensive planes, million dollar planes. Taongea next time basi. Taongea next time. Acha nimalize hii story. So why don't other Africans in the US have or form communities like Somalis, Sudanese, or Ethiopians? Iko by the way, si ati why don't Benz Mens. Watu wengi hapa States are very busy. Yani uko very busy. Kuna kama mimi kusema kweli, the only time uko na social event ni live hapa hivi for 2 hours maybe. Lakini overall lazima ujitume uende utafuta wasee. Kama naangalia kama Facebook nasemaje, what event ina happen in my city this weekend? Hii na hii na hii na hii. Muenda bado by the way, ni ile tu recording siku hizi. Maybe I'll start recording again. Si recording siku hizi. Ile kwa sababu naona kama vile ni kama niko na schedule ya YouTube. But the best way kumeet watu ni social media. You can even, kuna watu wengine kuja hapa kama from a different state, wanaanza a group within nini, within what do you call it? Kwa TikTok. Alafu mna meet every weekend just for lunch. Kuconnect na wase. I do that all the time by the way. Lakini leo nimeweza leo, hata tu nimalize tu live leo. So tutaanza na TikTok. Leo siwezekani leo. Ona, hakuna kitu inaendelea. But naendelea nayo story baadaye, na show baadaye kama niko peke yangu. Labda hata kesho sijui. Kesho tuko job. Watu hiyo wako home kama one week hivi. So sasa leo.
She's going to pet.
Oh.
What she said.
Tuongea baadaye.
She wants to go pet. That means fast. Pet.
Wasee baadaye, baadaye bana, baadaye. Peace. Naona leo nimeshikwa kabisa. Tulia baadaye.